Hello ladies and gentlemen, habari. Karibuni tena kwenye Inkryptus Diaries. Na hii ni episode yako ya 6. Ni siku ambayo tunakaa hapa, lengo kubwa la hizi episode ni kuweza kushare experience ya watu mbalimbali ambao wamekuwa wakijiengage na ujasiriamali kwa njia ya kidigitali wakapitia changamoto, lakini tunataka tujue Inkryptus imewabadilishia vipi mtazamo pamoja na namna nzima ambavyo walikuwa wanaichukulia industry ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali. So leo tuko na Madam Beatrice, atatuambia vitu vingi sana, atashare na sisi historia yake, alikotoka mpaka leo tuko hapa tukiwa tunaizungumzia Inkryptus imembadilishia vipi safari yake, pamoja na changamoto ambazo alizipitia huko nyuma mpaka kufikia Inkryptus. Karibu sana Madam Beatrice kwenye episode zetu.
Asante sana Anthony.
Na watu wengi sana naamini sana wale wanaokujua na wasiokujua watatamani kujua, kwa sababu wakati tunaanza hizi episode tulifanya na vijana, tulifanya vijana vijana vijana. Episode ya 5 tumefanya na mzee, of course Dr. Ujina ni mtu mzima sana na miaka 68, anakaribia 70 yule.
Ah, yule nilimwona wa Kenya
Yeah, japokuwa kwenye video watu wanaweza kahisi ni 40 something.
kabisa.
Lakini yule yuko 68.
Ndo na unavyosema najaribu kuangalia na picha yake haionekani.
Miaka 68. Ana miaka 68 yule. Kwa hiyo hii episode sasa na hii pia tumepata mtu mzima ambaye ni wewe.
Amina.
Naamini watu wengi pia especially wamama pia nao watapenda kujifunza kutoka kwako kwa sababu najua una vitu vingi vya kushare. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuchimbua huku ambako tunataka tusikie, ningependa ujitambulishe kabla hata ya kuzungumzia haya mambo ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali, whether kupitia hizo scam ambazo ulipita mara ya kwanza mpaka Inkryptus. Nataka tu ujitambulishe kidogo, watu wajue background yako huko nyuma kabla ya huku. Wewe ni nani na ulipita katika shughuli zipi za kiuchumi?
Okay. Mi kwa majina naitwa Beatrice Theonest Kato.
Okay.
Ni mzaliwa wa Bukoba pase, kwa maana ya kwamba baba na mama wote ni wakule.
Kwa hiyo ni Muhaya.
Muhaya kabisa, 100%.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa katika safari ya kimaisha, nimeajiriwa japo katika sekta binafsi.
Aha. Okay.
Nimekuwa nikifanya kazi mgodi wa Bulyanhulu ambao ulikuwa ukibadilisha majina, lakini nimekuwa katika mgodi zaidi ya miaka 15.
Okay. Okay. Muda mrefu sana.
Nimekaa kule kwa muda mrefu kidogo. Kwa wengine wanaona ni mrefu, lakini kwa sababu mgodi bado upo unaendelea, of course niliingia nikiwa bado mdogo, lakini nikajikuta nimekaa almost nilikuwa nakaribia kufika miaka 19.
Mdogo. Ah, okay.
Ehe, nikiwa nimeajiriwa pale. Kwa hiyo nilifanya kazi pale toka mwaka 2000 mpaka 2017.
Sawa sawa. Ah, 2017 mimi ndo naanza.
Yeah. Ndio unaanza nini?
Ndo nilikuwa nimemaliza, nilikuwa ndo nimeacha kazi. Yeah, ndo nilikuwa nimeacha kazi.
Basi sisi tuko kwenye ajira.
2017. Ah.
Kwa hiyo nimekuwa huko,
Ndo yani mimi ndo nilikuwa nimeajiriwa mwaka wa kwanza, ndo nikaachaga mwisho wa mwaka kipindi hicho nawafundisha kina Charity KBT High School.
sisi tushakuwa wazoefu kwenye ajira kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimekaa sana, maisha yangu marefu sana nimeishi mgodini.
Sawa sawa. Okay.
Nimekaa kwa miaka yote hiyo, na niseme ndio ajira yangu niliokaa nao kwa muda mrefu. Baada ya hapo nikatoka, sababu nilikuwa mgodi wa Bulyanhulu upo Kahama. Nimefanya kule kwa miaka mingi. Nilivyotoka kule baada ya kipindi cha lishafu, mambo ya Magufuli, mambo ya Inkryptus, kipindi kile ndio tukatoka. I mean sorry, not Inkryptus, mambo ya makinikia. Kama utakumbuka historia za makinikia.
Kwa hiyo ndio ilikuharibia ugali.
Ulifika wakati.
Hey, lakini tuseme ulifika wakati Ah.
Ehe, ndio kipindi kile cha mambo ya makinikia, kampuni yetu kitengo tulichokuwa kinafanyia kazi wakaki outsource. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tunatoka ili waendelee na mambo mengine kama kampuni, lakini nawashukuru kwa sababu kitendo cha kufanya hata mgodini miaka 10 na zaidi ya 15 ni mingi.
Oh. Ni mingi.
Kwa hiyo mimi naamini ilifika tu wakati basi ikawa sehemu ya kuhama.
Yeah, ni mingi. Ambao ilibidi uende kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Kwa hiyo nilitoka kule nikaja kuajiriwa pia hapa Dar es Salaam na kampuni ya Swissport.
Okay. Ah.
Ehe, Swissport sasa nikaingia hiyo 2017 mwezi wa 10 mpaka 2022.
Okay. Ah. Yeah, na umefanya kazi muda muda.
Kama miaka 5 hivi.
Yeah, miaka 5 almost.
Ehe. Nimefanya hapo kwa kipindi chote hicho, baadaye nikatoka.
Okay.
Mkataba ukaisha, natoka hapo sijarudi tena kwenye ajira.
Okay, that's it. Hiyo ni historia ambayo iko, ni mtu ambaye umekuwa na experience kubwa sana kwenye ajira bila shaka.
Ehe, sijarudi tena kwenye ajira. Nimekuwa kwa kweli ni kama miaka 20 na 22, 22 hivi kwenda 23.
22, yeah, 22, 23. Yeah, okay, sawa sawa. Sasa mimi swala langu kubwa ni kwamba ilikuwaje mpaka ukajikuta umeanza kutafuta changamoto au kutafuta namna ya kujijengea kipato kupitia mambo ya mitandao?
Okay.
Eh.
Nikiwa bado nimeajiriwa, unajua tukiwa tumeajiriwa unakuwa unafikiria pia vitu vingine kwamba kwa sababu hizi ajira zinakoma.
Yeah.
Kwa hiyo katika safari hiyo ya ajira huku unakuwa unafikiria, nimekuwa nikijaribu vitu tofauti tofauti. Unajaribu kwamba nifanye kibiashara changu kipi kitasimama endapo ajira ikiisha, angalau maisha yanaendelea.
Yaendelea.
Ajira zina ukomo wake, aidha utapenda ama usipopenda.
Au usipende.
Maana kuna kipindi utafika utastaafu, itabidi uwe na kitu cha kufanya, bado utaendelea kuishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiwa kwenye ajira unakuwa unajitafuta pia katika namna nyingine.
Ndio.
Kwa wengi wetu naona tunakuwa tunafikiria hivyo. Kwa hiyo kabla hapo nimekuwa nikifanya vishughuli vidogo vidogo, lakini katika kuhangaika na hivyo unakuta vinakwama. Changamoto ya ajira, unapokuwa umeajiriwa unaweza ukafanya shughuli nyingine, hasa unahitaji mtu wa kukusimamia.
Muda. Sawa sawa.
Kama sisi tulivyokuwa kule mgodini, masaa 12 uko kazini. Kwa hiyo ukianzisha shughuli yako nyingine inabidi upate muda mzuri wa kwenda kuisimamia.
Okay.
Mara nyingi ulikuwa ukianzisha kitu unakuta unaanguka kwa sababu ule muda wa kukifanya na usimamizi unaukosa.
Usimamizi. Okay.
Japo na migodini kule tumekuwa na mabadiliko kwa sababu hata ratiba za kazi tulianza zinakuwa zinaenda zinabadilika, lakini ukiipata hiyo ratiba, mfano sisi tulifikia mpaka tunatoka tunafanya kazi wiki 2 unapumzika wiki moja, lakini hiyo kazi nature ya mazingira yaliyoko kule na ile wiki moja ukipumzika unajikuta inabidi uitumie kweli kwenye kupumzika.
Okay. Aha. Ah. Okay. Huwezi ukaenda kufanya vitu vyako binafsi.
Kwa hiyo hata ukijaribu kufanya unavifanya, lakini muda unajikuta ni mfupi tena unabidi urudi kwenye ajira. Kwa hiyo maisha mengi sana yalikuwa ni kama kuitetea ile ajira iliyopo.
Sawa sawa.
Na after all, kwa sababu mgodi ulikuwa na promise ya miaka mingi, mtu ulikuwa tunajifika tu unajiona nitafanya almost naweza nikachukua hata miaka 20 na kitu nikiwa kazini, labda nitasukuma maisha yangu yakiwa pale.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo lilivyokuja ile changamoto la mambo ya makinikia pale likavuruga mambo mengi anyway.
Mm. Eh. Okay.
Lakini katika yote uoga pia tunajipanga, unajiuliza nitafanya kitu gani nje ya hapa.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kwa mazingira ya kazi kule ikawa natulia kwa binafsi yangu mimi ilikuwa inaniwia hapo nikiwa mama sasa.
Mm.
Maana niliingia nikiwa mtoto lakini nikajikuta nikiwa mgodini tena nishakuwa mama.
Mm. Unakuja ukiwa mama.
Sasa hivi ni mama wa watoto wawili.
Okay. Aha.
Kwa hiyo nikajikuta ni mama nisimamie familia, ni kazi na nisubiri na maisha mengine lazima yaendelee, huku ukitafuta kitu kingine cha kufanya vinavyofeli pale pa sasa unatafuta kitu cha kufanya.
Mm.
Lakini inabidi afanye mtu mwingine. Wewe ndio unaweka nguvu ya pesa.
Sawa sawa. Eh.
Lakini kile kitu hakisongi.
Ah.
Sasa kuna changamoto nyingi tumekuwa tukijaribu, unaweka labda ndugu yako akufanyie, unakuta yule ndugu yako ndio inakuwa mtihani, anakuona kama ukiwa kwenye ajira kana kwamba wewe unakuwa na pesa, yeye ndiye anakuwa yani ana uhitaji zaidi.
Na inakuwa inakwama. Mm. Mm.
Kwa hiyo akienda kufanya kitu chako hawezi kifanya katika ufanisi unaotarajia.
Mm.
Kinaweza kikafa ama mkagombana, yani machangamoto ni mengi sana.
Mm. Sawa sawa.
Sasa nikiwa katika mahangaiko hayo yakaanza mambo haya nasikia mitandaoni.
Mm.
Zilianza product.
Eh.
Ehe, nilianza kusikia product.
Okay.
Watu wakawa wanaleta habari za product zinafanyaje nikiwa bado niko mgodini.
Kule kule nani migodini?
Tena yes, zilikuwa zinafika.
Zilikuwa alikuwa anafika mpaka kule. Okay.
Watu unajua kule mgodini ni kama yani panabeba kama dunia kwa sababu watu wa mataifa mbalimbali wako pale. Yaani hata na ukisema labda Tanzania mikoa yote utaipata pale.
Aha. Kwa watu tofauti tofauti wanakuwepo pale.
Watu tofauti wako pale kwa, na ile kunakuwa na mwingiliano wa watu kuingia na kutoka.
Okay.
Yaani tuko sawa, ni sehemu ilikuwa ni inaonekana kwa siku hizi pameshaendelea, ehe.
Iko sawa isolated hivyo. Eh.
Ilikuwa ni very remote area, lakini the more watu wanavyokuja panazidi kuendelea. Hata miaka tulioingilia sisi na palipo sasa hivi ni tofauti.
Ah. Mm. Ni tofauti. Okay.
Kwa hiyo ule mwingiliano wa watu lazima na taarifa mnapata na vitu vyote, kwa sababu mchanganyiko unaendelea.
Mnapata na vilivyopo huku kwenye mchanganyiko wa dunia ya kawaida.
Kwa hiyo vilifika.
Okay.
Kwa hiyo nilianza kusikia masuala ya product. Ilikuwa kipindi hicho tena ni babangu mimi mdogo aliyenilea.
Okay.
Aliingiaga kwenye
Ah, Forever Living.
Forever Living. Kwa hiyo akaniletea kwamba nitumie, lakini huko akiamini kwamba tunaweza tukafanya biashara.
Okay.
Sasa mimi kutokana na ule muda sina, nikawa namsupport baba katika kununua product kwamba nitumie, akinielezea zile product zake, lakini lina along the way niliumwaga.
Aha. Unanunua tu product eh. Eh.
Kwa hiyo nikawa nasema nitumie, lakini mimi ile result yake sikuipata vizuri sana, japo nilitumia kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo nilianzia huko.
Okay.
Baadaye nikajikuta nimeingia kwa kampuni inaitwa BF Suma.
Okay.
Hiyo niliingia kabisa nikiwa kwenye product, nikapigwa somo mpaka nikapeleka na watu kule mgodini tuanzishe, tukakaa na ile kampuni.
Ah, okay. Ulipigwa somo?
Yani result yake ilikuwa zero, mara wanakutolea sijui misumu kwenye miguu na nini. Lakini
Haukupata kile ambacho ulikuwa unakiexpect.
Sikukipata vile nilivyokuwa na nani.
Okay.
Unaingiza hela kubwa, kama nilitoaga watu huku Dar es Salaam. Nikawaleta mpaka kule. Tulikuwa tuwashirikiana na dada yangu waje watoe somo. Na by that time wanatuambia masuala ya supplement ili isaidie watu, tukaamini kwamba watu walioko kule na migodini kuna machemicals mengi, itasaidia labda watu kufanya nini?
Machemicals mengi, Kuipenda labda.
Kuipenda pia na kuelewa umuhimu wa kutumia hivyo virutubisho lishe. Ilikuwa kwa kidogo sana.
Au kukuwa na mwamko mzuri.
Mwamko haukuwa mzuri. Kwa hiyo gharama ikawa ni kubwa kuliko matarajio, lakini hatukukata tamaa.
Matarajio.
Kwa muda walikaa karibia mwezi wanajaribu kufundisha watu, lakini namna ya kuelewa ni ngumu na watu unaowaleta kule inabidi uingie mfukoni.
Okay. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nikaja hiyo kampuni na yenyewe tukaenda sana, lakini ikafika hatua tukashindwa, kwa sababu kuuza pia na product ni mtihani.
Okay.
Katoka kwenye hiyo, zilikuja nyingi nyingi, yani nikatoka humu mpaka nikajikuta na sasa na nikiwa bado huko huko mgodini nikaingia, kwa sababu ukisikia hiki unamsikia mwingine anakuambia tena nyingine, lakini zinaenda hivyo. Mwisho wa siku nikakutana na kitu kinaitwa D9 na 2017.
D9, okay. Aha.
Sasa hiyo haikuwa ya product.
Ilikuwa ni mambo sasa ya uwekezaji wanakwambia.
Hiyo haikuwa ya product.
Mambo ya
Bora ile ulikuwa unaletewa product unaziona unazinunua na wanakuambia namna ya kutumia ili kwa ajili ya faida ya mwili wako. Sasa ikawa ni uwekezaji. Tena ilikuwa D9, nikaja na kitu kingine inaitwa beti, sijui beta nini, vitu vilikuwa vingi vimefuatana fuatana.
Wanakwambia kabla ya D9 hizo kwenye kufanya products huko nimekuwa nikifanya kwenye episode hizo kwa tunazifanya, watu wengi naona wametoka kwenye biashara za products, lakini wengi walikuwa wanasema changamoto kubwa ni kwamba walikuwa wanapewa mafunzo ambayo yalikuwa yanawa mislead.
Ndio.
Yaani kwamba unakuta ile ni biashara ya product na inabidi kutengeneza pesa ufanye mauzo ya product.
Ndio.
Ehe, na mtu akiingia ndio unapata gawio la malipo ambayo amefanya kwenye bidhaa.
Yeah. Ndio.
Lakini wengi walikuwa wanafika stage wanaambiwa kwamba ukija huku unawekeza kiasi kwamba mpaka unakuta hata sasa hivi ukizunguka unakuta kampuni fulani ni matapeli matapeli.
No, yeah.
Sijajua kwa wewe hiyo changamoto uliipitia au wewe kwako walikuwa wanafundisha vizuri kawaida?
Kama ya mfano nikizungumzia kama hizo nilizoanza nazo za ile, kama ndio kwambia ya kwanza ya Forever, baba alifanya, mimi nikawa nanunua product kwake.
Forever. Product kwake.
Sasa kwa hiyo sikuwa deep sana katika mimi mwenyewe kufanya. Kwa hiyo nilikuwa na support kununua product za baba, na endapo kama mtu mwingine akihitaji labda nimuagizishie kupitia yeye.
Okay. Kuna unanunua.
Kwa hiyo sikuwa naifanya mimi, nilisema nilikuwa na support katika kupata labda wateja wakihitaji kununua na mimi mwenyewe nitumie.
Okay.
Hivyo kuja BF Suma ile niliingia na mimi kufanya ya kufanya.
Sawa sawa. Ukiwa umeingia sasa na intention ya kusema sasa ngoja nitafute engo nyingine ya ujasiriamali.
Kwa wale watu walikuja sasa na strategy yao kwamba unajua walikuwa wanazungumzia masuala kwamba tunatoa sumu. Kwa hiyo ni vile vifaa vyote watuletee, wana mashine zao, unaweka swimming pool na unapewa product za watu kutumia.
Ah.
Kwa hiyo mkishamaliza kuwatoa ile sumu, mnawapa product waendelee kutumia.
Okay.
Gharama ikawa ni changamoto ya kuzinunua. Watu utawaambia, lakini mtu anaangalia ni matumizi, yes, ya hizo BF Suma tulienda.
Ah. Kwa hiyo kwa nyinyi mlipata darasa vizuri kwamba ni matumizi ya okay. Hapo basi imekaa vizuri.
Lakini huko mbeleni kuna kampuni zingine nadhani ndio zinaendana na hiyo.
Aha, okay.
Ehe, kidogo inawezekana ikaendana na hao watu walio nani. Kwa wala BF Suma wenyewe walituambia, lakini sasa response ikawa ni ngumu.
Response ndio ikawa hamna. Okay, hayo hiyo imekaa vizuri.
Na yani ilikuwa ni kwamba product zao sasa unatumia mathalan, utaona kweli umeweka maji yalikuwa meupe, mara unaona yamekuwa meusi, unaamini ile ndio sumu imetoka, lakini baada ya muda unakuta mtu hana result ile ya kwamba mwili wake hausikie katika ile nafuu aliyokuwa anaitarajia kutokana na maelezo.
Imekuwa meusi. Unachanganyikiwa. Eh. Ah.
Kwa hiyo anatumia, ameweza kutoa sumu, mwende akatumia zile product inamteki muda, kwa hiyo inabidi atumie hela nyingi.
Okay. Mm.
Unapokuwa unapewa moyo sasa kwamba tumia, tumia kadri utakavyotumia, pengine ulikuwa na masumu mengi, kwa hiyo unapambania kutoa hizo sumu ili uweze kutoa, lakini mpaka mtu anakata tamaa kwa sababu hela inayotumika ni nyingi, result yake haiji kwa haraka.
Wala usijali. Lakini mwisho wa siku mtu anakata tamaa. Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo tulienda kwa staili hiyo kwa watu wa BF Suma mpaka tukafika watu hata si wenyewe tucho. Hata mimi nilitumia sana.
Mm.
Nilitumia pia sana.
Sawa. So turudi kwenye hiyo baada ya kuingia D9.
Baada hapo sasa nikajikuta niko kwenye D9. Na hapo niliingia kampuni vingine inawezekana hata nilivisahau kwa sababu niliingia kwanza D9 nilivyoingia nilikuwa ni hela nyingi kwa sababu kuingia tu kwa package moja ulikuwa unatoa milioni 5.
Eh. Eh. Eh.
Yeah. Kwa hiyo mimi nilianza kwa milioni 15.
Okay. Okay.
Ilikuwa yani unaweka usajili wa na sijui nisemeje akaunti tatu kitu kama hicho.
Eh.
Kiasi kwamba unajiona kwamba nikiweka nitakuwa na watu nikiwaweka chini yangu huko wataleta hela.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoifanya vile na namna ile walivyotuelezea, sasa haina product lakini sasa no, mimi hata bahati mbaya sana kwenye D9 hata sikutoa hela.
Okay. Lakini pesa inaingia. Mungu wangu. Kwa hiyo yote ilienda milioni 15.
Ehe. Ilienda tena, nilikuja kuongeza na milioni 10 nyingine.
Kwa 25 million ikaenda tu shwa.
Ikaenda. Kuna kipindi maintenance, sijui system ilisema iko kwenye maintenance.
Eh, haya nilisikiaga ile. Of course kipindi kile mimi nilikuwa bado sijaanza hizi biashara.
Yani system zao ulikuwa ukikaa kidogo, sijui ndio sijuagi ilianza lini.
Ilikuwa ndio iko mwishoni, I think.
Sijuagi ilianza lini, lakini wale watu waliokuja kupresent kwangu, unajua wanakuletea, uwezi ukasema naye alikosea kwa sababu naye alipelekwa kitu akiamini kitafanya kazi hivyo.
Ilikuwa ndio iko akakiamini. He, yeah.
Kwa hiyo na mimi hivyo walivyo present, unasikiliza, unaona Mungu, mtu anachokielezea hiki mbona kina make sense kwangu mimi.
Mbona kama hela hii hapa kipindi hicho.
Sasa ikawa unafua kusema kumbe naweza nikafanya hiki pasipo kuhangaika na hivi vingine navyovitafuta vinisaidia angalau kutoka hapa nilipo. Endapo hata kama ajira itakuwa naenda nayo, ipo siku nitatoka, nitakuwa na huku naweza kufanya kitu kingine.
Lakini na yeah. Kwa hiyo ukaona huu ni mpango mkakati wa muda mrefu.
Huu mzuri wa muda mrefu. Kwa hiyo nikaanza kwa kuwekeza hivyo. Sasa bahati mbaya nadhani ilikuwa imekaa kama nimekaa kama naenda wiki ya pili ndoka nimeingia, mara system ikasoma system under maintenance. Tukawauliza wale waliokuwa wenyeji ni kitu gani, mbona hatuwezi?
Wakasema kawaida.
Wakasema ni kawaida, mbona hatuwezi tena kuingia? Baadaye tena ikarudi.
Eh.
Ilivyorudi wakatuambia ili kukomboa hicho kilichopo, akaunti zenu zifanye uongeze.
Ukaongeza. Ah, inabidi kuongeza.
Sasa na ile panic tukajua ni kweli, tunauliza wale waliokuwa wenyeji waliotuletea, wanasema yeye sasa unaweka na sisi kututokea hivyo, weka hii hapo, ukishaiweka sasa itajumlishwa na ile, utakuwa unapata faida.
Kwanza haya ongezeni. Eh.
Zikaja sasa mahesabu ya faida mengine mengi. Sasa unaweka sasa ukiwa na hamu at least ukomboe ile, huku una wasiwasi sasa, lakini unaamini kwamba hiki kinachoenda kukiweka kitasaidia sasa angalau na ile irudi kuboe, ama itakuwa inateza faida zaidi.
Eh, yeah. Kinaenda kukomboa vyote.
Kuna namna hapo alichokiongea kwa staili kama ya hivyo.
Eh.
Basi tukaweka, tukukaa hata siku kama 3 hivi, kila kitu kilipotea, yani huwezi ukaingia kwenye system yao, huwezi ukafanya chochote, wakapotea hivyo.
Shughuli ikaenda kabisa. Eh.
Sasa ile panic by that time ndio mwaka huo huo, miezi michache hicho hicho kipindi, nadhani ilikuwa wiki chache, ndio tukaachishwa na tukapata hiyo outsources ya idara yetu ikatolewa, kampuni ikaondoka.
Aha.
Kwa hiyo una panic, kazi imeisha, unawekeza sehemu na unaanza kuona pesa inaondoka.
Kwa hiyo ilikuwa kama ni mapigo ndani ya mapigo. Na pesa nayo imeenda.
Sasa ikawa ni changamoto.
Eh, kweli hapo hicho inaita hapo kimeumana.
Na niko hivyo sasa, unasikia wenzako, kwa sababu unapokuwa kwenye hayo magrupu tayari mnakuwa na magrupu yenu ya WhatsApp, watu wako wengi.
Wako wengi.
Tuko tumepigwa D9.
Kingine kikaja.
No, bado tena kweli nilikuwa bado nafanya D9. Kuna mtu mwingine aliletea inaitwa Beta Chip, kama sikosei ni Beta Chip or something like that. Yenyewe niliwekaga kama milioni 6. Kwa hiyo nikasema nikimbilie hii huku, nikaangalia inafanyaje.
Ni save hela yangu. Eh.
Yaani ile D9 inafungwa huku, ile na yenyewe nenda kuingia, uwezo ukaingia tena na yenyewe imepotea.
Oho. Eh, say.
Na yenyewe nilikuwa bado niko huko. Kwa hiyo nikarudi na kipindi hicho ajira ikawa imeisha, of course nikaa na akiba zangu zingine. Kwenye mwezi wa kuna watu sana nilikuwa nawasiliana nao waliokuwa ni viongozi waliokuwa wanatulidi katika masuala ya D9. Kwa hiyo nikatoka huko nilikuwa nampa taarifa zote na kumuuliza tunatakiwa tufanye nini, yeye anatupa hope tu itarudi, itarudi.
Na hapo wewe unafikia kazi hamna, kuona angalia sasa option.
Option ya kufanya kitu kingine. Kwa hiyo akawa anatupa kwamba itarudi, lakini ni muda ya mambo yanatokeaga kwenye system, haujajua ni kitu gani.
Okay.
Basi baadaye akaniambia, nikamwambia mimi nitakuja da, wewe uko wapi? Akaniambia mimi niko, of course kwa tushajua huyo mtu anayetulidi yuko wapi, yuko da. Lakini akawa ni mtu ambaye ukiongea naye unamuona kwamba yuko, ni sikuwa unaamua kumwamini maneno,
Kwa sababu yeye alikuwa ana cooperate yani.
Na alikuwa akionyesha ujue vitu. Changamoto hizo biashara, mtu anaonyesha vitu kwamba mnapoingia unashangaa mtu anakuambia ona mimi nimejenga kwa ajili ya hii biashara, ni ndani ya miezi mingapi tuona jumba hili hapa, magari ya kifahari makubwa, ameweza kununua gari hili kwa biashara hii.
Mnaona mimi hapa. Unasema mimi ni nani?
Ulianza kuwekeza shilingi ngapi? Nilianza kuwekeza kiasi kadhaa. Sawa sawa, kama mtu alianza, kama mfano mimi nilikuta mtu wa D9 anakuambia mimi nilianza kwa milioni 5 na mimi si ndio nilikuwa kurupuka na milioni 15.
Ukasema sasa ngoja nikupige mara tatu yake.
Na hivyo hela yako ulikuwepo nayo. Kwa hiyo nikajikuta naenda hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaonyesha, yani kama vile wanakuvutia kwa namna ya vile wanavyoonyesha vitu walivyovipata.
Walivyovipata. Na nyinyi kipindi kile okay, sasa ina maana sasa hebu nataka kujua ile baada ya kujua kwamba hapa nishapigwa. Yani kwanza kabisa nataka kujua wakati mnaingia kwenye hizi biashara kulikuwa na wenzako ambao mlikuwa pamoja au ulipigwa peke yako, na baada ya kupigwa ukaona kabisa kwamba hapa kweli hapa tushapigwa.
Tulikuwepo wengi.
Kule kule kutoka kule.
Yaani kwa sababu sisi mimi aliyeniletea ile biashara ni mwenzetu ambaye tulikuwa tushafanya naye kazi pale mgodini, lakini akawa ameshaondoka.
Aha.
Kwa hiyo kwa sababu tuna mawasiliano na watu tunaojuana katika mahangaiko, ni mtu anaambia kuna biashara iko hivi na hivi na hivi.
Akaambia bwana wewe kuna jambo huku.
Kwa hiyo sio mimi peke yangu, watu wengi tu tuliingia kwenye D9 kwa kupitia yeye.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa wengi, hata wengine inawezekana siwakumbuki kwa sababu si unajua mnavyoingia kwenye biashara, utamwona mwenzako kaja na huyu akikuona kama hivi nilivyokuja hapa ofisini, mtu akinikuta anaye nifahamu, kumbe naona kuja hiki.
I see.
Pengine mwingine ndio inamjengea imani, kumbe na fulani kaja kufanya.
Inamuongezea confidence of course.
Kwa hiyo tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kugundua for the first time katika kampuni ulizofanya, ile experience yako ya kwanza kwamba hapa tushapigwa, yani ilikuweka katika position gani?
Unajua, yani baada ile ya D9 na hizo kampuni nyingine majina yake nayasahau kwa sababu kati ya D9 na hizo zilikuwa jumla kama na kampuni kama tatu nne ikiwemo na D9.
Zilikuja nyingi. Okay.
Ehe. Sasa hizi zingine D9 nazungumzia sana kwa sababu wenyewe ndio walikuwa na hela kubwa zaidi. Kuna zingine niliweka milioni kama hiyo Bet Chip sijui niliweka milioni 6, nyingine nikaweka milioni 5, nyingine sijui nikaweka milioni kadhaa tatu.
Yaani kwamba kuna jaribu kuangalia kwamba tutege mitego.
Ehe. Na sasa wakati huo kumbuka, kwenye akili na wao wanaotufundisha unakuta mtu anakuambia kwamba usiweke mayai yote kwenye basket moja. Kwa hiyo na ukisikia kuna kampuni huku unaweka hiki na hiki unaweka huku kidogo, kumbe yote ni mabovu.
Kumbe makapu yote ni mabovu. I see.
Basi kwa hiyo mpaka D9 inaondoka mimi, lakini bado nilikuwa nakuja huku Dar nawasiliana sasa na wale viongozi. Hiyo wakati inakufa nadhani ilikuwa kwenye mwezi wa 7. Mimi kama nikaja huku Dar es Salaam mwezi wa 9 mwaka huo 2017. Kwa hiyo nikawa bado naendelea kuwasiliana na wale viongozi wakubwa waliotulidi kwenye D9. Nimefika huku Dar sasa tukae nao na mimi niwaone kwamba hata kama Antoni hivi nilikuwa nakutafuta huko huko, si kama Tuzungumze nini kimetokea, ehe.
Basi tukae tuzungumze. Labda naweza nikapata experience tofauti.
Kweli nikaonana nao, tukaongea, akaniambia hiki sasa hapa dada hiki kishakuwa, lakini tusikate tamaa katika maisha ya kutafuta.
Kwa hiyo alikwambia bwana hapa tayari shughuli imeisha.
Na bahati mbaya au nzuri, yule mtu alikuwa tunatoka, yani niligundua ni mtu wa kabila langu pia.
Muhaya na yeye.
Muhaya mwenzangu.
I see.
Kwa hiyo nikawa yani tunafika tunaongea hadi nyumbani, yani unaona ni kwamba mtu ambaye hakuhitaji unapata faraja.
Unapata faraja.
Basi ikafika tu huko tukagundua kwamba tumepigwa, lakini tutokeje hapa?
Ndio mkaanza kufikiria namna nyingine tena.
Tutokeje hapa? Sikukaa sawa, tukafikiria namna, akanipeleka kwenye kampuni zingine pia. Huyo huyo akanipeleka kwenye kampuni zingine, nikaanza kuwekeza.
Okay.
Lakini nikawa namwambia sina hela, nikawa namwamini unajua.
Kwamba bwana
Sina hela, kuna hela yangu nyingine tena nikaja kuipata, nikawa na share naye kwamba bwana kuna hela yangu nitaipata, kama hiki kitu unakiamini kweli naweza kufanya ehe.
Tutaweka.
Kweli kuna hela yangu nyingine nikaja kuipata, akaniambia sasa kuna Bitcoin.
Okay.
Kuna Bitcoin. Inafanyaje kazi? Akanielewesha. Sasa kipindi hicho tukakutana naye Mlimani City na nini, anakuja na hiyo migari yake mikubwa, unaona kwamba leo ipataga nani kipindi cha D9 na kwamba hizi biashara zipo zinafanyika zinaenda vizuri, basi tulikuwa changamoto, lakini hii hapa sasa hii ndio yenyewe.
Kwa hiyo tunaenda kupiga hela sasa.
Ehe. Basi hela ilivyoingia na nikamwambia tukaenda naye mpaka benki. Alivyoniambia Bitcoin alifungua na yeye akaunti na nini kila kitu. Akanielekeza, akaniambia hii yani unaingiza hela kila siku, Bitcoin ikipanda ikishuka, yani ikishuka inashukaga kidogo, lakini ikipanda unatoa hela, wewe toa faida tu, ule mtaji uache. Kwa hiyo nikaenda sasa hapo nilikuja kugundua nilivyokutana na wewe baada ya kupoteza kwamba kile kilikuwa sio Bitcoin kweli, ndio maana tulipoteza.
Ilikuwa ni Bitcoin kweli au Ilikuwa ni platform nyingine tu.
Ilikuwa inatumia neno Bitcoin.
Kweli changamoto ni kubwa.
Ile nikaweka milioni 25.
Nyingine tena.
Ehe. Nikaenda tena tuliongozana naye mpaka benki.
Toa hela.
Kama atakuwa siku moja akikutana na hii interview, najua itakuwa ngumu sana kwake kujisema ni yeye, kunajua ehe, lakini tulienda naye.
Of course hawezi kusema. I see.
Nikaweka hiyo hela, tukaanza siku ya kwanza, yani ndani ya wiki moja nilitoa kama milioni 6.
We ukasema mambo si ndo haya sasa.
Ehe. Sasa naona hii hapa sasa ndio hii hapa na hapo si nilikuwa nakwambia dada. Yaani hivi hela Bitcoin wewe unaijua.
Hapa ni hela tu.
By the time anatuambia masuala ya Bitcoin, ukiangalia michezo sijui matangazo ya mipira haya Bitcoin inakuwa inajitangaza.
Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin.
Sasa si unaona? Yaani dunia nzima inafanya masuala ya Bitcoin.
Sasa wewe kujua Bitcoin halisi ni ipi? Kipengele.
Ndio, sasa alichoniambia mimi ndio najua ndio halisi. Kujua kwamba hii ni kwanza, hata kipindi kile tumepoteza nilikuwa sijagundua hata masuala kwamba hii ni scam.
Kwa hiyo sababu kutoka kuna shida.
Ile ya kutoka kule kwenye ma D9.
Aha.
Sikugundua kwa kweli. Hata mpaka tunakuja kwenye Bitcoin tunakuja kupoteza. Nilivyokuja sasa kwa sababu niliingia kwenye akaniingiza na nyingine pia na nyingine, huyo huyo mtu mmoja.
Kwa hiyo hapo aliona hapa
Ndio sasa tuko mitandaoni kwenye magrupu watu wanasema hizo kitu ni scam. Naweza kupatia scam kitu gani?
Scam ndo nini?
Ni kitu gani hiki scam? Ndio kupoteza, sijui kufanya nini.
2018 nadhani kwenye mwezi wa 10 tulikuwa na grupu la hilo hilo la D9 alikuvunjwa. Sasa tunaendelea huko huku, nishapoteza yule huyo kaka sasa. Nikachaga kuwa namsikiliza, tayari nimepoteza hela nyingi, akiniambia hata mpaka leo waga na mawasiliano naye, hata fani nafu juzi kanitafuta.
Ni wa kunyumba sasa, hapo lazima muendelee kuwasiliana.
Yaani ana mpaka sasa sijawahi kufuta mawasiliano naye, hata juzi katoka kunitafuta.
Okay, I see.
Nikabaki nasema okay, sitaki kuingia, nimepoteza hela nyingi. By that time mpaka nafika hatua sasa sitaki, nadhani nishapoteza kama milioni 80.
We. Kuna wakati ambao ushai kuingia kwenye hizi online hizi scams ukapigwa mpaka ukaona sasa, hey, hapa sasa nishavurugwa.
Si ndio hapo nilipofika hicho kipindi ambacho naona sasa hapa hela yote inateketea. Namsikiliza mtu, kwa sikutakaga tena kusikia.
I see.
Hizo ilikuwa ni 2018. Hai ikatokea niko kwenye group Allen Show. Hiyo 2018. Allen Show akaandika kwenye group, jamani watu msikate tamaa, tunapoteza, tunafanya mambo mengi, tulipotezaga kwenye D9. Kwanza group lenyewe lilikuwa limekaa kimya.
Ilikuwa halinaga nani.
Limekaa tu, alikufungwaga lakini kali limekaa tu kimya. Akaandika, nikabaki na shangaa. Nishaanza kazi huko airport. Huyu anazungumzia kitu gani? Anaonyesha hela. Akazungumzia kuna biashara nyingine unaweza ukafanya na nini. Nikasema mimi sasa shida yangu ni ile kupenda nikajiambiaga moyoni sasa nisisikilize, nisiwe na kurupuka kuweka nini hela. Na hata kama ikitokea nina hela nyingi kiasi gani, Nitakuwa naweka kidogo.
naweka kidogo.
Sitathubutu tena kuanza kitu kikiwa na hela nyingi. Na hapo nishaanza kusikia watu sasa wanazungumzia kwamba hizi biashara zinakuja zinakaa miezi miwili mitatu, uwahi kuingia mapema.
Kwamba ujanja kuwahi.
Ikawa ni kwamba ujanja kuwahi. Sasa mimi nitaijuaje imeanza lini?
Hapo na
Kwa hiyo nikasema ikitokea napata hela basi na mimi nitakuwa najitahidi nifanye nini kidogo, lakini la msingi sasa niendelee na ajira yangu. Ajira niliyokuwa naifanya mgodini na ajira ya huku airport, terms of payment zao zilikuwa tofauti. Kwa hiyo to be honest, mimi sikuwahi kupenda ajira ya Huku hela yangu ilikuwa nzuri Huku.
huku. Ulishazoea kule.
Kwa hiyo ikawa inanipa tabu sana ya namna inabidi niendelee kutoka hapa kukava yale maisha yangu.
uweze kuadopt na mfumo. Sawa sawa.
Kwa hiyo na hizo biashara zote nilipokuwa nazifanya nikiwa na push hii ajira kwangu sio ya muda mrefu nitoke. Ni bora nikafanye biashara zangu zingine kwa sababu haikuwa vile inaweza kukidhi mahitaji yangu. Japo kweli unalipwa na mshahara na nini, lakini ilikuwa ni ajira isiweza kukidhi mahitaji ya maisha yangu ndio kwa nayaishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa naipushi sana kwamba nitoke kwenye hiyo ajira. Japo ni ya mikataba mifupi, lakini nilikuwa na push kwa namna yoyote kwamba niweze kutoka. Na yenyewe ikawa inakula muda wangu mrefu. Moja ilikuwa inaniumiza kwa sababu unatumia masaa mengi kwenda kufika sehemu ya ajira kwa sababu ya hizi traffic jam. Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu chochote. Ni mtu wa kutoka saa 11 haupo tayari nyumbani, umeamka saa 10, ukirudi saa 5 za usiku, asubuhi tena uamke.
Kweli inakuwa kidogo ni kipengele.
Kwa hiyo hata huwezi ukafanya chochote, na mbaya zaidi yenyewe haina mapumziko, unasubiri likizo mara moja kwa mwaka.
Kweli
Tofauti na hapo katika hizo siku 28 kama umechoka sana uanze kuombaomba yani visababu sababu ili uweze kupata muda wa kupumzika ukafanye kitu kingine.
Kweli hiyo ilikuwa tofauti.
Kwa hiyo ikawa ukichanganya na hiyo wiki moja unapumzika.
Na kule ushazoea wiki mbili, wiki moja unapumzika.
Alafu tena malipo ya kule ni mazuri, yani naweza nikasema 10 times huku.
Hapo kweli Ilikuwa ni ngumu na wewe, ilikuwa ni ngumu kuweza kuadapt.
Ama 15 times. Kwa hiyo yani nipo kwenye ajira, lakini ni ile kwamba kwa sababu kila kitu kimekwama sasa, niko kwenye ajira ninatafuta namna ya kutoka, ya kusurvive ya.
Ya kusurvive sasa.
Nikajikuta sasa huyu mtu sitaki kuendelea kuishi naye katika mambo yake anayenifundisha. Allen Show ndo akashow up. Hiyo 2018 akielezea kwenye grupu kuna biashara nyingine. Mimi tu nikaguswa na ile tena, nakumbuka nilikuwa ofisini huko airport. Nikaguswa na ile, hebu huyu anaongelea kitu gani simjui. Mbona kwenye ile grupu la D9 kumbe alikuwa kufungwa, alikufa. Nikamfuata inbox. Wewe ni nani na hiki kitu unachozungumzia ni kitu gani?
Ni nini?
Sio haya mambo yetu ya kupoteza poteza hela. Amna, amna dada. Hii sio masuala ya kupoteza hela. Hizi ni unanunua supplement, yani ni nzuri nzuri. Sasa by that time kweli na mimi niko na changamoto ya kuumwa. Kwa hiyo akili yangu yote ikaconcentrate nisikilize swala la supplement kama zinafanya kazi kumsaidia mtu kutibika.
Supplements.
Nishachukia kufanya chochote cha mtandaoni.
Kwa hiyo ina maana at that time kuhusu mambo ya mtandaoni ilikuwa usha give up kabisa.
Sikutaka tena, Sikutaka kabisa tena kufanya.
Na yani hela ilishaenda nyingi hapo, tunazungumzia zaidi ya milioni 80.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama trauma tu,
Ehe. Kwa hiyo alichokuja kunipatia yeye ni pale baada ya kuzungumzia zile supplement zinasaidia kiafya. Kwa hiyo mimi pale ndo nikaweka akili ya kufuatilia, nizisikie zinafanyaje kazi kwanza.
Kama ngoja ninunue supplement. Ah, okay.
Kanielezea sana mimi pale pale. Baada ya kunielezea sana, yeye yuko Moshi na simjui. Kaambia sasa mimi nitawezaje kuzipata hizo supplement? Hapo anazungumzia kampuni ya Alliance ambayo naye nimemwona kwenye nani yake kaizungumzia.
Okay. Aliongezea, yes.
Akawa anazungumzia kampuni ya Alliance. Nikamwambia mimi nawezaje kuzipata? Akaniambia dada, ukiniamini nitakufungulia kila paki inauzwa kwa kiasi kadhaa, 500,000. Nikamwambia mimi nataka paki mbili. Nikafanya mpango akasema nitumie hiyo. Yaani unajua Allen ukiongea naye au yani unamuona huyu mtu ni mwaminifu.
Sawa sawa.
Yaani unapata ile ya amani ya moyo. Mimi nilikuwa simjui kwa kweli. Lakini siku sita kuituma ile hela kwake, kuna namna alivyoielezea.
Ukamtumia tu hela.
Yaani ni mtu unaona ni mtu mwaminifu.
Okay. Kwamba hapa hakuna shida hapa.
Ehe. Na akawa ameniahidi akaniambia kwamba mi hamna tatizo, itanitumia mwezi mzima kuja Dar es Salaam kwa sababu niko Moshi. Ila nitakapokuja nitakupatia. Ukianza hii biashara kitakachotokea sasa ndo ananipa mfumo ule wa Alliance unavyofanya kazi, ukiweka mtu kushoto kulia sijui whatever.
Ile referral ile ya kuleta watu,
Mimi nikamridhisha katika ule mfumo, lakini kiu yangu ilikuwa ni kutaka zile dawa.
Dawa, supplements I mean.
Kwa hiyo nikaa nimeenda, tulikuwa tunaenda naye sana, naye ananifundisha namna ya kufanya biashara, kuleta mtu mwingine utaweza kufanya hivi na hivi. Mimi natamani dawa. Kwa hiyo nikaa natamani hizo supplement zije nianze kuzitumia nione zitafanyaje kazi mwilini mwangu. Baadaye nimesubiri kwa muda akuchoka. Saa nyingine nilikuwa simpigii, unakuta ndiye anakupigia, dada usikate tamaa, nitakuja tu, utaniona. Hai, kana nipa huyu ni mtu wa aina gani? Inawezekana ni mkweli.
Yeah.
Ehe. Simu nimemtumia hela yangu, kanifungulia akaunti, yeye ndiye anayenitia moyo kwamba kweli atakuja, na akanielezea ofisi zilipo kwanza, kitu cha kwanza.
Usijali nitakuja. Aha.
Akanikutanisha na mtu ambaye yuko kwenye ofisi huku, kipindi hicho ofisi zao za Alliance zilipo.
Okay.
Lakini akasema ili kukupa nani hizo supplement zako nitakuja mwenyewe nikukabidhi.
Sawa sawa.
Nitakuja huko, nitakuja kukukabidhi. Kweli nipo nimekaa ofisini siku moja ananipigia ambayo sikuitarajia. Madam, mimi kesho nimeshafika Dar. Kesho tunaweza tukaonana nikupe. Yaani mimi nilishangaa.
I say, ilikuwa ni baada ya mwezi mmoja.
Akanitafuta mwezi umepita.
Okay.
Akanitafuta kweli akanipa. Yaani pale ndio nikatoka mimi yale ni hata ukinigonga nyundo leo swala la uaminifu kwake kwangu kwa kweli hilo kwangu sio shida.
Ah, hiyo sio shida. I say hiyo safi sana. Safi sana.
Nikajikuta na yani hivyo tukaishi hivyo. Kwanza nikafurahi nikasema ni kijana mdogo lakini mwaminifu Mungu.
Alikuwa mdogo sana kipindi hicho.
Alikuwa mdogo 2018.
Nimeona picha zake alikuwa mwembamba sana pengine kuliko hata mimi.
Alikuwa mdogo lakini nikawa nashangaa ujasiri wake.
I say.
Nikawa nashangaa ujasiri wake yani na kuamini na kujituma. Sasa naye akanielezea yeye alikuwa hajafanya sana ya maskamu.
Yeah.
Alikuwa hajafanya sana maskamu. Naye akawa ananishangaa. Umeweka kote huko, ngambia ndio maana sitaki kufanya, mimi nataka ninunue, nione kama zitanisaidia kwa sababu napitia changamoto ya kuumwa.
Supplements tu.
Kwa hiyo nikaendelea nazo within 3 days. Yaani nikawa nasikia mimi napata relief ya mwili.
Ah, uliona zinafanya kazi kabisa.
Kabisa, zile product za Alliance vizuri sana kwangu.
Okay. Sawa sawa.
Nikazikuta nikasema da. Yaani na hapo nishaugua kama miaka 5 hivi.
Okay.
Nateseka. Nikazipenda kwa na mimi kwa nafuu niliyoipata nikawa ambassador wa kuelezea wengine.
Ukaanza kuzinunua kwa wingi.
Ile sasa ndio ikaanza kutengeneza timu kwangu. Na watu iwe ndugu, jamaa waliojua changamoto ya kuugua kwangu kwa muda mrefu, ehe, namna ya kurecover, na watu kawa wanashangaza kwa sababu mi ni mtu ambaye unayejua hospitali yoyote kubwa hapa Dar es Salaam nimepitia, iwe Aga Khan, sijui iwe TMJ, sijui yani, na kwa ndugu walio nishuhudia nikipitia vipimo vikubwa vyote naenda.
Ah. Walivyoona umerecover zote umeenda.
Kwa hiyo ilifika hatua sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kitakachotokea kwako.
I see.
Kwa hiyo zile supplement za Alliance ikawa kama sana kwa kweli.
Zilikusaidia sana.
Kwa hiyo mimi nikabezi hapo. Sasa wale ndugu zangu jamaa na marafiki huku nyuma, kwao ndio wakawa ni nini hiki kilichotokea?
Ndio wakasema hapana, hizo inabidi tuzijue hizi.
Ndio wakawa sehemu ya kufuatilia, na mimi ikanipa nguvu. Mtu akiniambia unatamani mwenzako anapopitia changamoto, bwana mimi nimetumia kitu fulani. Kwa hiyo ile ndio katusababisha mimi na Allen tena tukazidi kuwa karibu. Sasa tukaanza kufanya biashara. Maana sikuingia kama nataka biashara.
Ah. Ulikuwa unataka supplements, mambo mengine?
Nione hizo kitu zitanisaidia. Kwa hiyo tukaanzia hapo, tukakaa kwenye Alliance kwa muda mrefu sana.
Okay.
Tukakaa kwenye Alliance, kwa hiyo mimi nikawa nafurahia namna unavyomsaidia mtu. Of course na zile supplement zao zinasaidia sana.
Na hiyo imekaa vizuri sana.
Zinasaidia sana kwa Alliance. Mimi waga nashukuru kwa upande huo wa hiyo afya kwa kweli. Ile supplement zao sio kwangu tu na kwa watu wengine, kwa sababu hata hapo ndani kwetu tulikuwa watoto wangu pia ya Na mtoto wa kakaangu mmoja, yeye alikuwa na shida sana ya pumu ambayo lazima tutembee na ile inhaler.
Ah.
Kwa hiyo ilikuja kumsaidia.
Akaacha kabisa kutumia ile.
Yaani tulikuwa tunampa tu zile supplement. Automatic sisi wenyewe ndo tulijishangaa mbona hatubebi hiki kitu. Yaani ilikuwa ukitaka kutoka naye lazima ubebe makoti, iwe jua iwe nini, tupone hapa da ubebe ni hela. Yaani wote mnakuwa na heka mkitaka kwenda naye sehemu yote kwa sababu anytime anabadilika. Kwa hiyo tulivyokuwa zile ndo zikatujengea sasa timu kwenye Alliance. Watu inabidi wakiniuliza wakae chini yangu. Kwa hiyo ile biashara niliifanya kwa result yake yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo tukakaa nayo kwa muda mrefu na hapo ndio chanzo changu cha kuendelea kuwa na Ale. Tumeenda sasa biashara bwana ya hizi product ina ugumu.
Naenda nafika sehemu.
Nadhani ndio huko waliko kuona na kwenyewe. Tumeenda tunaifanya inafika sehemu upate wateja.
Imesaturate yani.
Yaani watu ukienda ni wale wale, alafu tena hata kama yeye unajua supplement inabidi iwe kama mwendelezo.
Waliokuwepo ndo wale wale.
Ukipata hata kama ni nzuri unatumia baada ya muda, masomo yake mimi kipindi kile nayapokea ilikuwa ni kwamba masomo yake unavyoyapokea mtu ambaye ameshapata tatizo atumie almost kabia miezi 4 mfululizo bila kuacha.
Kama sehemu ya mlo wako.
Baada ya hapo iwe sehemu ya maisha yako kwamba at least usikose kwa mwezi japo kwa kiwango kidogo.
Yaani iwe ni sehemu ya mlo.
Sehemu ya mlo uendelee nayo.
Okay.
Sasa wale watu hata ukiwarudia unakuta mtu kaishajipambania akakaa vizuri. Na akatoe tena hela nyingine tena aende, yani wanazitumia kama sehemu ya dawa kama za hospitalini amepona.
Anaona bwana tena nichukue nyingine. Ni dawa tu amepona basi.
Kumbe zile ni mwendelezo.
Okay.
Kuwarudia sasa upate biashara inakuwa mtihani.
Kila mtu hataki.
Tumeenda kwa staili hiyo, ikafika hatua na mimi sipati wateja.
Mambo yakaanza kuwa magumu tena.
Yakakuwa magumu. Naendelea na biashara hiyo. Nikajikuta sasa na huku mkataba unaisha. Kwanza kabla mkataba wa huku nani airport haujaisha, nilichoka tu namna ya kupata wateja kwenye Alliance, mimi mwenyewe nikawa na drop. Lakini nikabaki kutumia mimi, lakini sio kwa kuambia watu kwa sababu unazunguka. Yaani kuja kuitafuta shilingi 20,000 sijui upate ile pair.
Matokeo hamna.
Unaweza ukaongea ya utani.
Ushaitolea jasho.
Yaani unaweza ukaongea na mtu utengeneze, sio unalipa 15,000 huku uje utengeneze na uipate, akiingia huku mtu utafute na wapili upate pea ndio ulipo ile commission.
Okay, binary.
Unaweza ukatembea, mimi nakaa Tegeta. Unaenda kumwelezea mtu mwingine labda uliyemfanyia ana mtu uliyekutana naye airport. Unapata moja, unapambania na hii nyingine, kuja kumpata unapata baada ya wiki moja au mwezi mmoja. Ndio 30,000.
Ushatumia hela nyingi kuliko.
Na sasa ikafika hatua wewe sio unayetoa hela. Yaani unaenda kumwambia mteja, yeye mteja hela yake anaokupa wewe ndio unaenda kununulia kwa jina lako, unapata kale ka faida kidogo. Kwa hiyo kanakuwa ni mtihani sana. Ina maana wewe kila siku uko sokoni kuuza. Ndicho nilichokiona. Yaani wewe kila siku uwe muuzaji wa zile supplement, kila siku utafute wateja. Kila siku ni mtihani mgumu sasa. Na wateja sio kwamba watu hawajisikii kuumwa na hawapendi nafuu, gharama zake watu wanashindwa ku afford.
Okay.
Ziko juu.
So baada ya Alliance kuwa ngumu na mkataba kule nao umeshakata.
Ukaisha.
Kilichofuata?
Umeisha bwana, nimekaa najifikiria nifanyeje kwa vijela vyangu nilivyokuwa nimepata kidogo, nawaza nikafuge sasa. Sina ajira, mkataba umeisha.
Like option ya kwenye mambo ya mtandao haikuwepo.
Haikuwepo.
Okay.
Haikuwepo, najua niko kwenye Alliance, ikitokea mtu akiniagiza kitu chochote nitanunua, ehe, lakini hela yake ndio hivyo, huwezi ukajua ni lini.
Basi ndo hapo hapo.
Naweza kukata miezi mitatu mingapi huko hujawahi kupata hata mtu yoyote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa mkataba ulivyoisha kule, unafanya option gani nyingine? Mimi ni mtu niliyeishi sana kwenye ajira. Sasa kuingia huku mtaani, kwanza kufanya kazi, kuna kelele nyingi.
Mtaani.
Kwa hiyo unasikiliza hiki, unasikiliza kile, ukiangalia kipato chako na ufanye nini, ni mtihani. Allen tena huyo hapo. Akashangaa ananitafuta. Na hapo tulipoanza kukaa kimya kimya kwenye nani Alliance, hata mawasiliano yetu hayakuwa karibu sana kwa sababu tulikuwa tufanye sana biashara.
Alliance, eh. Biashara ikawa hamna.
Ehe. Nashangaa Allen siku moja ananipigia. Madam upo uko wapi? Niko sehemu fulani. Bwana tusikae kimya, kuna kitu. Kwani wewe uko wapi? Maana nilikuwa namjua ni mtu wa Moshi. Nipo sasa hivi na mimi nimehamia Dar. Umehamia huku? Nimeona je nikae karibu kwenye masuala ya Alliance huku nifanyie kwa sababu Moshi naona inakuwa mtihani, nikae karibu na ofisi.
Mbali, shughuli, eh.
Na mimi nikakubali, nikasema okay sawa. Tu bwana usikate tamaa, tuendelee. Yani Allen anakutia moyo sana.
Hata kina Teddy walikuwa wanasema kwenye episode ya 4 nadhani.
Anakutia nilisikia. Anakutia moyo. Akasema Yaani bwana, mimi sitaki kufanya masuala, nafikiria kitu kingine kabisa. Yaani kumtafuta mteja wa Alliance ilivyo ngumu. Mimi na familia na hawa watoto siwezi kusubiri 15,000 sijui 10,000 ije mtu ambaye sijui atatoa lini. Amna ukifanya ndio maana mimi nimesogea hapa Dar es Salaam nifanye. Basi nikaja nikamsikilizisha, nikawa ingia akilini. Akiwa katika hiyo sijui ale huko alikumbana na lile alikuja kuwa liskamu inaitwa MTF. Akaisikia hiyo. Akaenda. Kumbuka mimi na Allen tumejenga uaminifu toka mwaka 2018.
Yeah.
By that time anakutana na MTF ni 2023. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimemjua kwa muda mrefu.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo alipokutana na MTF anakuja kuniambia, mimi nilicho nakumbukaga nilimwambia, alinifuata nyumbani. Anakuja kuniletea biashara nyingine jioni. Nikamwambia Allen, kwanza ndio nimetoka kuachishwa kazi.
Hali yangu sio nzuri.
Hali sio nzuri. Mambo ni magumu. Unaniletea kitu gani hiki?
Unakumbuka trauma za mambo ya D9 kule?
D9 yao yote nikamwambia mimi sitaki kabisa mambo ya mitandaoni. Yaani sitaki na product nimechoka. Hapa nilikuwa kweli nimeachishwa kazi, nikamwelezea mkataba umeisha, lakini hela nilionao ni ndogo. Hata hiyo hiyo, yani hiki kitu ni kizuri MTF. Yaani hicho kidogo ulichonacho unaanza kinafanya kazi.
Ndio anza nacho.
Akanipa ule mpango kazi wao ulivyo kweli Allen. Sasa mimi akili yangu uaminifu nilionao kwa Allen, nikaingia kumwamini nani?
Ndo kaamua kumwamini Allen. Allen.
Allen. Tena nikimuuliza Allen umekisoma hiki, mimi akili yangu ishachoka. Hii hatutopoteza, hamna hii hatupoteza. Kaambia
Na yeye mwenyewe sio ndo kashajazwa huko naye
Na yeye ndio kumbe ndio biashara yake ya baada ya D9 ya kufanya scam tena.
Ah, kwa hakuwa bado na ule uwezo.
Aliendelea kwenye hizi za nani, hakuwa na uwezo huo. Aliendelea tu kwenye za product na zikaenda vizuri kwa sababu Allen alikuwa ni miongoni mwa top 5 wa Alliance hapa Tanzania.
Alliance, yeah, of course, yeah.
Kwa alikuwa vizuri tu. Ana experience ya scam.
Hiyo kule lazima kweli
Hakuwa nazo. Bora hata mimi nilipigwa sana. Kwa hiyo kitendo cha kuja kufanya ile akasema huyo na hivyo sasa mimi nachukulia. Kijana kafika mpaka chuo kikuu. Ana degree yake. Ah, vijana wanachimba wamesoma sana wana ngoja ningi.
Atakuwa ashasoma.
Nikaingia kweli tukaanza kufanya. Hakuwa akijua masuala ya sema sijui itakaa miezi mitatu ikiondoka. Walivyomwelimisha wale na yeye aliamini katika hicho
Akakimbia akasema sasa baada ya mateso haya niliyopitia ngoja tukimbie huko.
hiki tunaenda na kweli. Si mimi nilikaa kwenye ile biashara miezi 4. Kwa hiyo kile chote nilichokiweka tulikuwa tunavuna, naye akaniwekea system. Dada, cha kufanya hapa. Kila faida inayoingia toa.
Toa.
Kwa hiyo sisi tulitoa mimi ndani ya miezi yote 4. Kwa hiyo kila faida ilikuwa inatoka imetoa. Kwa hiyo mtaji wangu wote ule nilioweka kule.
Ukarudi.
Mimi mpaka inakufa ile sikupoteza. Ehe. Changamoto ikawa sasa ndipofika mwezi wa pili hapa nikaiamini. Maana mengi huko nyuma tulikuwa tukifanya hivi kai miezi miwili si mitatu yamepotea. Hivyo fika mwezi wa pili wa tatu hapa inaelekea nikaiamini sasa, tumekaa miezi mitatu inawezekana ni biashara nzuri. Si nikaanza kuambia watu.
Makosa.
Kosa. Mtu wa kwanza alivyoingia akakaa mwezi, tulienda naye mwezi.
Kaona mbona mambo mazuri hapa.
Lakini amshauri toa, na mimi niliambiwaga niwe natoa, mimi nishatoa mtaji wangu umesha. Naona napata faida, ngoja nisubirie kesho. Ngoja nisubirie nitaongeza. Bahati mbaya akaja kuongeza, tukakaa siku mbili kama tatu hivi. Nikaandikwa nishaambia kama watu wanne watano hivi.
Ikaondoka.
Aise, niliumia sana, ikaondoka.
Kwamba ukaona sasa
Kulikuwa na watu wawili ambao wameweka pesa yao tena ya kukopa na najua maisha yao yalivyo.
Eish.
Ile kitu iliniuma sana. Hapo na trauma ya mtu ambaye nilimuingiza pia D9 akaweka hela ndefu zaidi ya milioni 20 kupitia mimi. Na trauma yake analalamikaga. Nikasema na hawa tena huku mimi.
Nikasema hapa tayari nishaanza kuharibu.
Hapana jamani, kiliniuma sana. Yaani naumia na ya kwangu, lakini nawaza pia na hao watu wengine.
Kwa sababu unajua hali zao halisi zikoje.
Na kupoteza pia lao. Sasa na wenyewe bahati mbaya wanakulaumu wewe.
Hapo kweli hiyo ni changamoto kubwa sana.
Yaani wanafika tu wanakuona ni wewe
Okay.
uliowapeleka kwenye zile biashara. Kumbe na wewe umepelekwa. Yaani wewe umepoteza na una maumivu. Mimi wale wako wanalia kama yule wa D9 alikuwa na hela yake hiyo 20M, mimi ni yaani hiyo mitandao imeshanipelekea milioni 80.
Wewe una 25, 80 sijui, 80.
Unashindwa umwambieje? Kwa sababu naye ni maumivu yake. Nikaja kwenye hii sasa nyingine ya MTFA,
Nayo umeingiza watu.
nimeingiza tena watu. Nilikuwa nimekataa kabisa kuweka watu.
Ila ukaamini baada ya miezi mitatu, miwili.
Miezi kadhaa Kwamba hii ipo. Nikajikuta nimeweka tena watu, yani hamna mtu aliyeniuma kama huyo dada mmoja. Sitaweza kumtaja kwa jina. Lakini by the time amekuja na milioni 1 yake na nusu kuingiza kwenye MTFA, ni mtu anayelipwa mshahara chini ya 200,000. Kwa hiyo aliuchukua kama mkopo ili akafanye kwenye MTFA.
Ameingiza, hatukukaa hata wiki haikufika, MTFA ikafa.
I see.
Ajui pa kwenda, anatakiwa alipwe, akatwe mshahara. Alikuwa anaamini kwenye ile MTFA ikija itafanya itamrudishia awe analipa na ajikwamue kiuchumi kutoka pale, kwa sababu ni mtu ambaye ana hela ndogo sana.
Itamrudishia.
Kwa hiyo akaenda hivyo, nilipata trauma moja mbaya sana, na hao watu wawili nawabeba kichwani kwangu, ukiachilia na ya kwangu, nikaa naishi nao, inaniumiza sana.
Hii baada ya hiyo scenario uliwaza nini yani kutafakari, umerudi nyumbani peke yako? Maana kuna wakati mwingine unaweza mkakaa wengi, mmoja mmepigwa, mnajifariji.
Unalia Antoni, yaani ni mtu mzima unalia, unaangalia watoto wako hapo, kazi huna, hela huna, maisha ya kupanga, watoto lazima wale wasome na shule zao ziende, na by that time nina mtoto, watoto wote walikuwa kwenye madarasa almost ya mitihani, kwa sababu mkubwa nadhani alikuwa form ngapi, so alikuwa anaingia form 6, mdogo anamaliza la saba. Ujui ada unamalizaje, ujui utawalishaje, na tayari umepoteza hivyo. Sasa zile hela ndizokuwa natoa kwenye MTFA si ziko kila siku unazitumia, una uwezo wa kuziweka kwa sababu una kitu kingine unafanya.
Matumizi hapo, mahitaji na
Kwa hiyo kweli mimi nilifanikiwa kutoa, lakini changamoto ilikuwa ziko kwenye kutumika, ndio zinatusaidia kuishi.
kwa hata ilivyoondoka hukuwa na kitu.
Sikuwa na kitu. Kwa hiyo ni kama vile hela yangu mwenyewe niliila mwenyewe pasipo kutaka kuila kwa staili ile. Sasa nikarudi kwa Allen nikamwambia Allen, mimi mdogo wangu naomba nisikulaumu kwa sababu naamini kabisa alikuwa lengo lako hili na ningefanikiwa ungekuwa unafurahi na mimi.
Tunafanyaje sasa? Lengo lako lilikuwa zuri.
Huo moyo nauona kwako haupo. Kwanza nikupe pole na wewe. By that time na yeye anasakamwa. Yaani mpaka unatamani kulia mateso aliyokuwa anayapitia Allen.
Yeah, of course, kwa sababu kuna siku moja tulipokuwa tumeenda kwa, alikuwa na ndugu, I think kama ni ndugu yake fulani anaitwa Mama Msele.
Namfahamu.
Alikuwa ameenda pale, huyu Mama Msele alikuwa amepoteza sijui dola milioni 10 I think, na yeye amepoteza. So akawa amekaa dola 7,000 something like that. Alikuwa ameweka yeye, mume wake, watoto wake.
Nasikia mama alikuwa tu.
Kwa amekaa pale, alikuwa ni siku ya pili ambayo mimi ndo nimekutana na Allen. Sasa akasema basi kuna mamangu mimi ndo kamfundishe. Nimefika pale Mama Msele maskini ya Mungu alikuwa amechoka. Aya, akasema mfundishe tu. Mpaka alikuwa anasinzia, nikasema Mungu wangu, wewe Allen wewe. Watu wapo kwanza wapumzike kwanza, akamwambia hamna mwelekezo tu, labda atarudisha hela kupitia huku. Pale tupokaa ikapigwa simu kwa Mama Msele. Watu wanasema sasa tumegundua kitu. Kumbe Allen hizi hela ndo anakaa nazo yeye. Sasa Allen mwenyewe amekaa pale pale na Mama Msele anamuona.
Yaani unamuonelea huruma.
Sema aya anafanya jamani
Na anapoongea taratibu.
Lakini I think yote ni kwa sababu watu wanakuwa wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo kwa sababu ya kuto kutake responsibility ya maamuzi, mtu huwa anaamua kudondoshea imani yake kwa mtu, na hata kama ikitokea changamoto mtu anaona ni bora atafute mtu wa kumlaumu, lakini aseme kwamba mimi nilikosea kufanya maamuzi.
Yaani Nilikosea ya.
Ehe, sasa baada ya kutokea hayo yote, changamoto hizo, maanake ilikuwa sasa ni tayari tuseme ni matatizo mengi yametokea kwa wakati mmoja na trauma inazidi kuwa mbaya. Mara ya kwanza kabisa Allen anakuelezea kuhusu Inkryptus. Maanake nakumbuka hiyo siku tunaelezea, nakuja kuwaelezea, nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza. By the way, nadhani kuna picha moja tulipiga, nitaishare kama
Nimeiposti. Niliposti.
ile siku ilikuwaje? Kwa sababu siku hiyo nakumbuka Allen alinipigia simu. Mimi nilikuwa kiukweli nilikuwa sijisikii kuja. Nilikuja jioni sana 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 sana.
Na ulilisema.
Ehe. Lakini nilipokuja nikawakuta mko watatu.
Ndio.
Ulikuwa wewe, kuna Evodia na Allen.
Evodia na Allen. Ndio.
Japokuwa nyinyi siku ile ndio mkaamua kuanza. Baada ya changamoto zote, yani ni nini ambacho kikufanya ukabadilisha mawazo kwamba ngoja nijaribu na hii?
Sasa hapo.
Maana mapigo yako sio mchezo. Hayo mapigo uliyopokea.
Yaani unajua sasa tulivyoendelea hapo unapambania maisha.
Kwamba ulikuwa kwenye survival mode.
Mimi akili yangu yani unapambania maisha, watoto wanakuangalia, unajiuliza utawajibu nini? Unajiuliza ufanye kitu gani? Sasa namwambia Allen, Allen, ni nini tunaweza tukafanya? Tunaweza tukafanya kitu gani ili tuweze kutoka, mtaji wenyewe unatoka wapi cha kufanya kitu? Nikamwambia Allen, Allen anasema hata mimi natafuta madam, yaani sina kitu. Lakini tusikate tamaa. Yaani Allen alichobakiza ni kwamba katika maisha usikate tamaa.
Tamaa.
Kaambia sasa mna ukata tamaa, lakini tunafanya kitu gani? Sema kuna kitu kimoja. Unajua nimeambiwa mambo ya nani? Akawa ameambiwa kuhusu hizi nini inaitwa? Nilisikia mliongea na nani huyu? Mabanza Forex.
Forex. Yani mlikuwa mnaenda kujichanganya huko.
Hasa Allen akawa anasema unajua Mabanza anafanyaga forex.
Na ni mzuri kwenye mambo ya forex.
Oh, we.
Twende tukamsikilize. Nikamwambia mimi ndio kabisa kwa kichwa changu kilivyo na haya mambo, na nikiangalia nao nipitia, sijui hata kama nitasikiliza. Na ninaposikia forex si mambo ya magrafu haya. Mimi kwa namuuliza Allen hapo. Haya, mimi kwa akili yangu nitaweza na utu uzima huu. Ah, bwana, hamna madam bwana, twende. Twende. Ah, tena sasa ana neno lake linaitwaga champion.
Champion.
Hamna champion.
Kwamba hata kama unatembelea magoti, wewe ni champion, twende.
We ni champion, usikate tamaa. Sasa unajua Allen akiongea, yani ana hali ile fulani kama ya unauona anakuonelea huruma.
Anavaa viatu vyako.
Yaani anavaa maumivu yako, anayabeba mpaka anatafuta alternative. Unamuona huyu mtu, yani anakutafutia alternative. Yani ana yake, lakini alikuwa ananifikiria sasa itakuwaje kwa jinsi alivyonielewa na jinsi anavyojua. Maana tumekuwa naye kwa muda mrefu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kwangu nimeona ni mtu naye yani ninachokipitia kinamuumiza. Kwa hiyo alichoamua akasema, mna madam, unajua ukikata tamaa katika maisha utakufa. Sasa hata ukilala ndani unafanyaje? Twende tu tukasikilize watu. Hata sasa hivi ni kusikiliza kabisa kwa makini. Haya, twende tunaanza kutafuta nauli. Mimi yale ni bwana unaniita nitoke Tegeta nauli sina. Ah, mimi na kiasi kadhaa madam hapo atakutumia 5,000, njoo twende. Ananiita tunaenda.
I see.
Tukawa tunaenda kukutana na Mabanza. Sasa atufundishe forex. Sikuwa anakutanisha na Mabanza. Na hapo Mabanza nilikuwa ishai kumuona kwa sababu kwenye MTFA ndiye alikuwa ndiye alikuwa nani wetu.
anawauzia Agent.
Agent wetu. Kwa hiyo kuna safari za kwenye MTFA alifanya event moja nikakutana naye. Kwa hiyo nilivyomwona Mabanza na alivyomsema kwamba tukonane na Mabanza, nikawa na shauku tena ya kwenda kumwambia wewe yale ma MTFA uliyajuaje? Mbona ulikuwa unatuambia una ni kweli?
Ni uhakika eh.
Kwa hiyo nikamwone Mabanza kwa mara hizi Akanisikilizie, nikamuoji kuhusu hiyo MTFA kwa nini alikuwa anatuthibitishia, lakini pia hizo nini forex anazijua kweli.
ya pili.
Lakini sasa hapo na mimi pembeni na Ale ninaongea, Ale mimi sina kichwa cha kusoma sasa hivi, kichwa changu kimerudi na kimechoka na nina maumivu ya kutosha. Wewe nakuona una nguvu ya kutokata tamaa. Mimi nitakuwa naenda na wewe. Vikinishinda wewe weka akili pale. Na mimi niumize wapi, tunatafuta mtaji pa kupata mtaji tufanye biashara. Lakini endapo tu kama inaeleweka. Kwa hiyo tukaanza siku ya kwanza tunakutana na Mabanza pale Makumbusho. Katusikilizisha, katuelezea, nikamwambia Ale ni kweli. Mimi nikaenda kusoma zile graph. Mbona kila alikuwa
Mlikuwa mmeshaanza kusoma? Hapa jamaa mimi siku nimekutana na Allen. Akaniambia bwana kuna jamaa alikuwa anatuzia USDT kwenye MTFE. Sasa huyo sisi tunaona anajua forex, sasa anifundisha, nikamwambia alikuwa anafanya MTFE afu anajua forex, nikamwambia hapo hamna mwalimu hapo.
Unaona?
Haya akanionyesha siku hiyo tumekutana nao, akaniambia mwalimu, nikamwambia hapa hamna mwalimu wa forex. Na yeye mwenyewe Mabanza nilimwambia acheni kudanganya watu. Nyinyi forex mnaijua nyinyi?
Basi. Kwa hiyo tukawa tunaenda kule.
Mtawalisha nyasi watu.
Tulienda kama mara mbili. Ile tunataka kwenda nyingine yale na unajua madam forex ngumu kweli. Nikamwambia sasa wewe ukishasema. Ila inabidi tukaze, nikaze vichwa. Nina majukumu, nina mtoto. Nikamwambia sasa wewe imagine wako bado mdogo. Hawa mimi wa kwangu wako kwenye pipeline kama huyo anamaliza.
Ilikuwa ni siku ya kwanza baada ya kusoma.
Tunakaa tunaongea wenyewe sasa, tunapigiana simu, tumeachana, tunatafakari haya tuliofundishwa. Kaambia yani hapo tu unatafakari kila kitu. Kaambia ni mimi ndo navuruga kabisa, yani ndo nimevuruga.
Sioni mwanga.
Hata sielewi. Sasa, yani sasa itabidi mimi madam nikomae. Nisipokomaa mimi itakuwaje? Sasa ule moyo aliokuwa nao wale ni ule ukawa unanisababisha mimi kupata nguvu ya kuwa naye karibu, nisimkatishe tamaa.
Ndio ulikuwa unakupatia nguvu wewe.
Najiambia sasa maskini kijana wa watu huyu anapambana na mimi kweli sina kitu. Anajitahidi, yani anaumia, lakini naona anabeba maumivu yangu.
Yeah.
Sasa nikimkatisha tena na mimi tamaa zaidi atajisikiaje? Kwa hiyo na mimi nikaa navaa viatu vyake vya kwamba nisimuumize zaidi. Ni bora niende nikasikilize japo najijua sina cha kuweka. Anafikia tu kunitafutia nauli na twende kwenye hilo darasa. Sasa mimi nifanyeje? Basi niende, sikaniita na after all niko tu nyumbani, mawazo yatanivuruga tu. Tukaenda siku moja. Tumeenda sasa mara ya pili ya tatu. Nikamwambia Allen, mimi kwangu mambo ni magumu. Bahati nzuri watoto wangu walikuwa boarding. Kwa hiyo niko peke yangu. Namwambia Allen, ndani ni magumu, hata hela ya chakula hamna. Ale akamwambia, dada, hata mimi niliokuwa nayo, maana saa nyingine alikuwa ananitumia hela ya kula. Sina hela. Nikamwambia basi mimi naenda kwa rafiki yangu Kimara.
Wacha nikae kwanza kwa rafiki yangu kama wiki moja. Yule sitaweza kumwambia habari zozote za masuala haya mitandao. Ni anachukia na analia, hata ana maumivu zaidi ya mimi kwa haya niliyoyapitia. Kwa hiyo nitakaa pale at least naumiza kichwa nianzie wapi, jinsi gani tutaishi. Lakini mfukoni nina kiasi kadhaa ambacho ni ada ya mtoto. Hicho siwezi kukigusa, mtoto wangu yuko darasa la 7, mwezi wa 8, mwezi wa 10 mtoto anamaliza. Oh, mwezi wa 8 2023. Mwezi wa 9 nadhani wanafanya mitihani hapo na wanaweza la 7. Na hicho kiasi cha ada nilicho nacho ndio kile tulichoanza nacho, unakikumbuka kiache hivyo hivyo. Hiki nikikitoa, yani mimi hata ukiniambia nitoe shilingi 2000 hapa sina.
Sitoi.
Kwa hiyo niko hapa, ngoja kwanza nikatulize akili kwa rafiki yangu. Kama vipi nitatumia hiki kiasi cha ada ndani ya miezi miwili, nikatafute madela huku hata Kariakoo niuze yazalishe nilipe ada na mimi nipate hela ya kula.
Ili at least nibakie na kiakula.
Mwanangu kwanza huyo amalize arudi nyumbani, Mungu ataongoza mambo mengine. Hapana, na kutumia nauli. Akanipigia sasa, niko kwa rafiki yangu nishaenda na anajua nipo Kimara. Akanipigia sasa, madam, kuna mtu nimeelekezwa na madam mmoja. Tunataka huyu nikamwambia ni nini yale mambo ya forex. Si tunakwenda, mimi leo niache bwana, siendi tena makumbusho. Nimechoka, niache nipumzike. Hatuendi makumbusho. Kuna mtu mwingine kabisa, huyu ni wa tofauti, nasikia yani anaelimisha vizuri kabisa. Kaambia Aleni, utani sina hata nauli humu ndani, akanitumia. Hamna, usikate tamaa, njoo twende. Ndiye akaniambia appointment yenu mliokuwa nayo. Ndiye akanileta sasa hapo tulipokutana downhill jioni. Asema yani huyu nimeambiwa nikamsikilize. Na mimi nikaja tu kwamba kwa ile moyo wangu uliopo kwamba ale ni sasa huyu anaumia kwa ajili yangu, anikatii tamaa, acha niende.
Heshima ya bwana. Hanikatii tamaa.
Na after all nikiwa nalia bwana hata sina hela ya kula, ale ndiye anaweza akanisaidia kijela kidogo. Nikaenda akasema ngoja niende. Nikaenda zangu. Na hela yenyewe nauli kanitumia yeye.
Okay.
Nikaja tukaja kukuona. Ulivyoanza kutufundisha na kutuelimisha. Kwanza kitu cha kwanza umeshaanza kutuelimisha, unatuambia nyie ni manetiweka. Nikamwambia mimi nikakumbuka. Yaani ile kabla hata hatujajibu vizuri unatupa sifa za network na jinsi usivyotaka kufanya naye kazi.
Yaani kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa na trauma zangu kwa kweli, manetoka nilikuwa sitaki kufanya nao kazi kabisa.
Nikasikiliza pale. Nikasikia tu, nikasikia unaanza hii biashara bwana sipendagi kufundisha manetiweka. Manetiweka ni matatizo. Yaani nataka mtu aliyetulia kichwa. Lakini ukienda kwa shughuli kama za network kwenye hii biashara, mimi sifundishagi network. Hasa nikamwangalia Allen. Mbona mtu mwenyewe alituletea tena anasema hataki manetiweka? Ndio yani
Yaani nilikuwa nishapitia, na mimi nilikuwa nimeshapitia kwangu mengi sana.
nashindwa nijibu nini, namwangalia Allen, Allen akaanza kama anavyojua kuplease.
Akasema, tufundishe tu mwalimu.
Hamna kiongozi, hamna kiongozi.
Sisi tunakusikiliza.
Yaani sisi tunakusikiliza, hamna shida, yani kabisa usiwaze network. Kwaona mimi nikakaa kimya nimsikilize Allen kwa sababu yeye ndiye mlioongea naye. Kwako mimi ni mgeni.
Yeah.
Na Evodia pale baadaye ndiye alitujua, unajua tulikuja tulifika mimi na Allen wa kwanza.
Alikuja baadaye nakumbuka.
Baadaye Evodia ndiye alikuja kutujoin.
Akaja akajoin, yes.
Kwa hiyo tukakaa, na mimi sina la kuongea, ni mtu mgeni, naanza kusikia tena mtu anaenda kunielekeza manetwork hawataki.
Ukasema haya kumekucha.
Baadaye katika kuongea nikamwambia lakini mimi sio network sana.
I say.
Huyu Allen ndio network mkubwa. Natamani kukuconvince utuambie. Sasa nalishusha kwamba angalau basi kama unamwona Allen ni network, hata nisikilize mimi utufundishe.
Basi haya nione mimi. Kwa asilimia chache mimi sio network sana.
Nikamwambia mimi nimefanya lakini sikuwa na timu kubwa. Yaani huyu Allen huyu ndio alikuwa kiongozi wetu, huyu yuko kwenye top 5.
Namdondoshea mzigo.
Ukasikiza ukasema baadaye ukasema si ulingoa na moyo gani? Baadaye ukasema anyway haina neno. Ngoja tufundishane, lakini zile style zenu za network zile hapana kwa kweli. Hii kwa namna ya biashara haiwezi.
Yeah, yani nilikuwa yani mimi mwenyewe kweli pale kipindi kile nilikuwa yeah.
Kwa hiyo ukalizika katika maongezi yaliyoendelea hapo, na of course tukaanza kukusimulia changamoto kwanza tulizopitia kwamba kwa nini tumekuona.
Yeah.
Ali nakusimulia na mimi nikakwambia jamani, hapa nilipo kama una kitu cha kutuambia nina ABCD, ukanishangaa, ukapata na ile historia yangu sasa kwamba we mama umepoteza shilingi ngapi?
Tufundishe tu. Yeah, of course, yeah.
Sijui ndio iliyokugusa ile ukaona sasa uanze kufundisha, ukaanza upya kwa moyo kabisa.
Nikaanza kufundisha upya kama yeah.
Tukatumia muda mrefu Sana, lakini kwetu ule muda tukawa kwetu ni shukrani.
Tulikaa sana. Yeah.
Na kile kitendo cha kufunguka sasa pale ndio Inkryptus sisi ikaanza. Pale pale mimi na Allen tulichokuwa nacho chochote.
Ile siku sasa ile Kwamba manetworker wameanza kwa hela yao.
Tukaanzia ukatushangaa kwanza. Ukasema networker anatoa hela.
Kwa sababu mimi expectation zangu Expectation zangu pale nilikuwa nikianza kufundisha mwanzo kusema bwana tunaomba utulipie account. Na ndio maana nilianza kuweka disclaimer mapema nikasema networker mimi bwana.
Kumbe ndio ilikuwa hivyo.
Kwa sababu nilijua tukimaliza tu hapa nitaanza kuomba mniwawekee account. Kwa sababu ilikuwa kwa miaka yote mitatu ambayo nilikuwa nimefanya Inkryptus ilikuwa ina disappoint. Yaani nilifika sasa nikasema mimi networker sitaki hata kumsikia kabisa kwenye movement zangu.
Bwana Nasuli tupokea na hiyo kitu. Kwa hiyo sasa baada ya kutufundisha ile kitendo cha kutukubali, wewe ulivyotoka ulienda sijui kuoda chakula, nadhani ulienda kuoda sijui kahawa.
Umeona? Ilikuwa chakula I think.
Ehe. Sisi hatuna hata hela yetu ya kula, lakini bado ulitununulia.
Nakumbuka.
Ulituofa pale chakula kitu. Baada pasipo kuuliza ni nini wala nini, ukasema jamani na wao wasikilize. Na wenyewe tunaogopa namna hata ya kujibu hela zetu tunazijua.
Maana tayari nishasema manetworker siwaelewi.
Umeshatuelezea tukafika halfway. Baada ya kujielezea kwa nini tunahitaji kukusikiliza na wewe utusikilize. Kwa hiyo baada ya muda na ile kitu tulivyojielezea na nadhani na situation tuliopitia wewe naona ilikugusa. Kwa sababu uli calm down ukasema sasa hapa sio issue ya manetworker, ni issue ya kuwaelimisha watu wafanye maamuzi.
Yeah, of course, yeah. Ngoja niwaelekeze, kuwasaidia.
Kwa hiyo ukatuambia kwamba mimi nawaelimisha mfanye maamuzi, hii biashara inadipendi na maamuzi.
Yeah.
Mimi nikawa nashangaa, mbona networker kule tulivyokuwa tunamwambia biashara yote yale. Nakutana na mtu kwa mara ya kwanza. Sasa hapo mimi naanza kuitafakari baada ya kutufundisha. Akili yangu sasa biashara zote nilizozisikia zile nikapoteza. Yaani wakishakwambia hapo wanakupush watu uweke hela, na ukikosea hata ukamwambia mtu wewe kwamba naweza nikaweka shilingi ngapi, Yaani ndio pale atakupush utafute pesa yoyote uweke.
Anza. Shughuli yako imeisha.
Sasa nikashangaa, huyu ni wa aina gani anayekuambia umsikilize, upate logic ya biashara, utafanya maamuzi hata ukija baada ya mwaka mmoja, wa pili, wa tatu.
Yeah.
Nikabaki nashangaa. Na namna alivyoielezea hii biashara ni tofauti kabisa na huku nilikokuwa ninakisikia na kukielewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale ulipotoa ile chance ya kutoka, sijui ulienda kuongea na simu au na nini, ulikatumia kama ka dakika 10 hivi. Ulituambia ngoja kidogo. Ilikuwa simu na ukarudi uko umeoda chakula. Alipokuja kusikiliza wewe ukamwambia na kawasikilize na wale. Sisi pale na Allen ndio tukateta, wewe Allen ushae kusikia mtu anafundisha hivi? Namuuliza Allen, sasa, unajua ni kitu kina make sense hiki madam. Kaambia sasa wewe una ngapi tuanze? Tuanze tu, maana hatuna chochote. Anasema ni ndio kitu cha kwanza nasikia mafundisho aina tofauti kabisa. Kaambia Allen ni mimi toka hiyo 2016 17 hapo. Sijawahi kukutana na mtu amefundisha kwa staili. Na mimi hamu yangu sana nilikuwa najiambia moyoni kama huku kuna wizi kiasi hiki mtandaoni, mizi kuna kitu cha ukweli, lakini ni nani atakayepatikana wa kutuambia kitu cha ukweli?
Ni kweli. Hiyo ndio changamoto.
Kwa hiyo nilibakiza hiyo kitu moyoni mwangu kwamba ipo siku sasa siwekezi pesa, lakini mpaka nitakuwaga nafuatilia mtandaoni hata kama nitakuwa sina hela, lakini mpaka nijue kwa nini kuna wizi kiasi hiki. Je, kweli hakuna ukweli? Kwa hiyo watu ndio nimeamua kwa kipindi hicho ni kwamba naenda kusikiliza, nimsikilize mtu anaongelea kitu gani.
Sawa sawa.
Lakini sitawekeza chochote mpaka nione kwamba kuna ukweli wa kiasi gani. Hii mambo ya kukurupuka sasa, ameweka hivi sijui naweka shilingi ngapi, weka weka tu, madam mtu kakwambia maneno mazuri.
Sawa sawa.
Nikakuta mimi hayo ninayo yawaza ndio anaelekea na yale uliofundisha.
Niliokuwa nafundisha.
Kwa hiyo nikasema, huyu mbona anasema logic?
Okay.
Ulivyorudi sasa ndio tukaanza kukuhoji maswali. Kupitia yale maswali ulivyokuwa unatujibu, alafu tena utupi room ya kuweka pesa. Unachotupa ni room ya kuelimika, tena unatuacha unatuambia nenda hata baada ya mwaka hii biashara ipo tu. Nashangaa mbona wale watu wanatuambiaga kwa haraka? Huyu anakwambia biashara hata mwaka mmoja miwili itakuja. Ukanyanyuka tena kupokea simu, nikamwambia Ale, ni una chochote tuwekeze. Sema nacho kiasi changu kidogo, na nikamwambia hicho hicho kidogo tuanze. Tuanze hivyo hivyo, tusipoanza na hapa anavyotuambia biashara hii bado iko ndio changa. Na hizi faida za kuanza ukiwa mapema, basi na sisi pengine haka haka ndio tuanze nako mbele ya safari tukajua.
Huwezi kujua.
Tutaanza tu, pale pale tukaanza. Sasa tunakwambia tunaanza kwa kila mtu alichonacho, na unatushangaa.
Kwa kweli ile kitu ilinishangaza, nisiwe muongo, kwa sababu experience yangu kama nilivyokuambia nilikuwa nategemea hapa wanianze kuniomba hela.
Networker anaanza. Ndio. Kumbe.
Ehe, na ndio maana mimi kwamba nilipia account.
Na kweli kule tunakuaga tuna tabia hizo la Nilipia account, tumelipia na watu.
Na one of the thing ambacho pia ndio kilinifanyaga mimi nikatoaga kabisa hii habari ya kufika unapomfundisha mtu unaanza kumtolea testimony, si nimeingiza hiki, nimeingiza hiki. Kwa Kwa sababu mtu anaacha kuwa inspired na kuelewa biashara, anaanza kuona kama ameingiza anaweza kanipa hata dola 100 huyu. Ndio anachokiwaza. Kwa nikasema kuanzia saa hizi sitaki tena, kwa sababu ilikuwa ni trauma mbaya. Wewe nimesafiri Kenya, Nigeria, wapi? The same problem.
Na kweli ipo.
Ukifundisha mtu anaanza kuangalia umeingiza shilingi ngapi.
Na kweli kwenye network hata mimi kuna watu ambao nimewalipia. Yeah.
Umeona
Kwa sababu niliingiaga na QNet kwanza.
Ah.
QNet niliingia mimi kwa milioni 15.
Eh, tena.
Yes. Alafu tena ili kupata timu na hapa ndani nilikuwa mgeni. Kwa hiyo nikatafuta ndugu zangu ambao naamini wana watu. Wale nikawalipia milioni 5 5.
Eh, kwa 25 nyingine.
Kwa hiyo 25 nyingine hiyo ikaenda. Kwa hiyo ndio ukiweka hiyo milolongo yote ndio unapata huko karibia milioni 80 plus huko kwenda.
Eh,
Kwa hiyo sasa katika hile nikawa mimi sina hiyo nguvu, nikawaga naamini kwamba ndio hizo sasa unavyosema za kulipia watu. Kwa hiyo na mimi nilikuwaga nalipia watu nikiamini wao watanisapoti kufanya nini? Kuletea.
Kuleta watu.
Hata kwenye Alliance kuna baadhi niliwapia, lakini Alliance haikuwahi kuniuma kwa sababu naamini walinufaika katika product na sisi tulinufaika. Hizi zisizokuwa na kitu chochote ndio zilileta changamoto. Kwa hiyo ndio nikaanza safari ya Inkryptus. Mimi kwangu kiukweli kwenye Inkryptus sasa kilichonibeba cha kwanza ilikuwa ni ile kitu unayoita sikiliza logic ya biashara. Hiyo ndio iliyonitafakarisha tena kwa muda mfupi, kwa sababu ni pale pale nilipokuwa nimekaa. Na nikamwambia Ale, unajua hichi ni kitu cha tofauti. Na akasema ni kweli madam, hiki kitu ni cha tofauti champion. Maneno lake champion. Tukakidiskasi pale, nikamwambia wewe ulichonacho anza na mimi nianze. Kweli tuanze sasa. Na Evodia alikuwa ameshakuja.
Yeah, I remember.
Tukaanza nafasi, lakini mwenzetu sijui safari yake kama iliendelea.
Eh,
Lakini mimi na Allen ndio tukatia nguvu. Kwa hiyo tukaanza wote kwa siku moja.
Na hata Ale nilimwambia siku ile wakati nawafundisha, si mlikuwa wote watatu.
Ndio.
Nikamwambia Gari hapa mlioelewa ni wawili. Yule hakuwepo kabisa na hajaelewa chochote. Nilimwambia kwa sababu mimi unajua mimi ni mwalimu. Na somehow nimesha deal na watu wengi, na mimi waga siangaliagi kufundisha mtu aweke hela, huwa naangaliaga mtu aelewe biashara, swala la maamuzi atajua mwenyewe. Kwa nilivyokuwa nimefundisha pale automatically nikaa nishajua. Nilimwambia siku ile wakati tunaondoka, kwa sababu nakumbuka siku ile tunaondoka tuliondoka wote.
Yeah, ulituambia wote. Eh, tuliondoka wote.
Nilikuwa
Ulituambia wote mpaka ulitupa na lift bwana, tukiwa hatuna nauli. Mimi mkanishusha Kimara pa kona.
Nikasema nimekumbuka. Nikamwambia gari ni huyu hajaelewa biashara kabisa na wala hajaelewa tulichokiongea pale kabisa.
Ndio.
Kama ataanza basi ni maajabu, lakini hawezi kuanza hii biashara.
Na
So ilikuwa tu hivyo, lakini I think ni muda umepita, ni miaka 2 sasa.
Mi bwana juzi leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 20, tarehe 20.
Nipeni tu nani happy birthday ya kuwa miaka 2 kwenye crypto.
Umemaliza miaka 2 sasa?
Ndio leo hii siku ya niliingia tarehe 20 mwezi wa 8.
Hivi ndio siku ambayo ndio siku kama leo?
Ndio leo, ndio leo.
Ah, what a perfect coincidence.
Tarehe 20. Nashangaa nimehojiwa leo.
I say hii.
Ndio leo tarehe 20 mwezi wa 8 2023 kamili, kesho naanza mwaka wa tatu.
Kwa hiyo umetimiza miaka miwili. I say, safi sana.
Ehe. Kwa hiyo nikaiendeleza ile biashara. Sasa unajua sisi tulianza tukiwa na ile basic elimu ya siku hiyo ya kwanza.
Knowledge, yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu ile logic ndio ilinibeba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kwa sababu hizi kelele nyingine zote huku nyuma nilikuwa sizitaki. Kwa hiyo ile logic ya biashara ikanibeba toka pale, ukawa unatusisitiza sasa kuelimika. Ndio tuliendelea sasa kukufuatilia, hujaanza ofisi.
Sawa sawa.
Kila siku tukawa na wewe, tunakutana pale, mara tumekaa kwa wale wa Istanbul.
Yeah. Sawa sawa, fundisha watu. Istanbul, yes, nakumbuka, yeah.
Yes, tunakaa pale tunaendelea kufundishwa, ilituteki kama wiki 2 na kitu tunakuja naendelea.
Of course, yeah.
Sasa baada ya hapo sasa, kwa sababu tulichoanza nacho kwa kweli kilikuwa sio kikubwa, ni kidogo, lakini kwa sababu ya kuelewa tulibidi kujipambania.
Yeah, ni kweli.
Kwa wale ni naye akaendelea na njia yake na mimi njia yangu. Lakini the good thing ya hiyo kitu ilitukuza sasa kubadilisha namna ya mtazamo wetu kuzifikiria hizi biashara.
Mtazamo pia.
Yaani mimi binafsi yangu sasa nilitoka katika namna ya kuelewa hizi biashara na kuanza kuendelea kufuata logic, na nikawa muumini mzuri sana wa kufuatilia mafunzo yako. Kwa sababu ukisema kwamba niende kwa Allen, Allen na mimi wote tulikuwa wageni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulitegemea kutoka kwako.
Yeah. Yeah.
Ndio pale ukaja kutukutanisha na kina Charity, sijui na kina nani, kwamba wanajua wanapofundisha wanaona kupata watu wengine, tukaendelea na yule kijana mwingine anaitwa nani?
Ibra. Yeah.
Ibra, na jina lake lingine Easy Smart.
Easy. Yeah.
Kwa hiyo wale tukikukosa ukimpigia anakuambia mpigie hata huyu atakuelimisha na huyu atakuelimisha, tukawa nikaendelea hivyo.
Yeah.
Nikawa msumbufu tena na mtu mwenye uoga. Kuna kipindi mpaka ukawa unaniambia madamu, sasa ulikofikia kumbuka hii biashara utajisimamia, sitakuwepo kwa ajili yako.
Yeah.
Siku ulivyoniambia niko napambana kutafuta mtaji niongeze, kwa sababu mimi niliogopa kabisa kufanya IBO.
Nilinichukua karibia miezi ya mimi Allen ndiye alidili na IBO.
Ulikuwa unatafuta kujipambania mwenyewe tu.
Mimi nilibaki huku nikasema kwa wale niliowaumiza,
Siwezi tena kuthubutu.
nikamwambie mtu mwingine, mimi nipambanie kuelewa mimi na kuweka mtaji wangu, kwa sababu hiyo kitu ilikuwepo kwenye Inkryptus ipo.
Hapana.
Kwa hiyo mimi kwangu ikawa unafunga sema asante Mungu. Uzuri simwambii mtu, nitapambana mimi peke yangu, nitaweka mitaji yangu. Kwa hiyo mimi nitaka karibia miezi 10 siongelee masuala ya IBO.
Hivi mwaka wa kwanza wote ulienda peke yako?
Yeah, nilikuja kuingiza tu watoto.
Ah, ya, nakumbuka.
Tena hiyo nilifunga safari nikakupigia simu nikakwambia hivi hiyo mnaozungumzia IBO mimi siwezi kuweka watu.
Baadaye.
Lakini watoto wangu siwezi kuwaweka.
Watoto wangu siwezi kuweka. Yeah, nakumbuka.
Hawajafikisha hata miaka 18. Ukaniambia inawezekana.
Yeah.
Ninaweza kufanyaje? Ukaniambia njoo. Tena nianza kuweka watoto umeshafungua hapo ofisi ehe.
Baada ya ofisi, yes, tulikuwa tushafungua ofisi.
Kwa hiyo nikaja hapo ukanipa utaratibu wa kufanya, akasema sasa ndio IBO yangu. Na stop ikaishia pale.
Hivi baada ya nani? Kwa mfano baada ya Inkryptus, kuna kitu gani hasa kimebadilika kwenye mtazamo wako kutoka kuwa labda, yani namna ambavyo unazichukulia fursa na kufanya maamuzi ya uwekezaji baada ya kukutana na Inkryptus na kabla ya kukutana na Inkryptus, kuna kitu gani ambacho kimebadilika kikubwa sana?
Mimi kwenye kubadilika kwa kweli, ukiniambia biashara za mtandaoni, kwanza kupitia Inkryptus, ninachoshukuru ni kupata yale mafunzo sahihi.
Sawa sawa.
Ni kupata mafunzo sahihi ya kunifanya mimi niweze kufanya maamuzi. Yaani napenda sana hilo swala linalompa mtu nafasi kwamba ufundishike, maamuzi ni juu yako.
Ehe.
Kwa hiyo kupitia hiyo mimi kwangu ndio inaonijenga kila siku kwamba kuendelea kujifunza ndio kitu cha msingi.
Sawa sawa.
Je, hiki ninachokipokea nikijifunza kinanipa maamuzi ya kufanya nini?
Sawa sawa.
Ile ndio iliyonisaidia cha kwanza. Kwa hiyo kwangu ikawa mtaji ni option ya pili. Kwanza kwao nikapambania sana kujifunza. Na kupitia kwenye kujifunza kule kukawa kunanibadilisha kuelewa sasa utofauti wa scam na biashara halisi.
Sawa sawa. Na biashara halisi.
Kwa sababu vitu vingi kweli ndio niligundua. Kwa sababu kupitia huko ndio nikaja kugundua, kumbe tulikuwa tunaibiwa kwa sababu ya kutoelewa hivi. Kumbe ulikuwa unatakiwa, na nikaelewa na ile maana kwa nini unatakiwa kujua logic ya biashara.
Sawa sawa.
Kwa sababu huku siye kutana na kitu kinachokwambia fundishwa logic ya biashara.
Ah, logic wapi watu wanataka hela.
Huku unafundishwa wekaje hela, utapataje, utatokaje umeumia.
Sawa sawa.
Lakini uikuti utatokaje umeumia, wewe ndio utakayejiongeza kwamba tayari nimeumia.
Nishaumia, ndio ndio ndio.
Kwa hiyo ile kufundishwa kwangu ndio ikawa faida kubwa sana ya kwanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaamini ile unapomwambia mtu hivi weka mtaji, sio mtaji uko kwenye akili yako, ukishaelewa utakuwa na option kadhaa baada ya kuelewa kuliko kukimbizana kuweka pesa ikiwa hujaelewa.
Sawa sawa.
Ukawa unamdiscourage sana mtu wa hivyo.
Hujaelewa.
Kumbe mimi unanipa nguvu ya kuendelea kukufuatilia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kile kitu ndio ilikuwa mabadiliko yangu ya kwanza.
Sawa sawa.
Lazima nijifunze. Sasa kila nikijitahidi nakuwa na ule uzembe, kwa sababu na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale watu kwamba natamani kutengeneza pesa, lakini kujifundisha huku sitaki.
Yeah.
Sasa kadi nilivyokuwa nikisumbua, madam, usipojifunza hiki kitu ukaelewa hata basic na ukaielewa logic, au tuenda mbali, na hakuna mtu atakaye kuja kukusaidia kwenye hii biashara. Kadi itakavyokuwa unatakiwa usimame mwenyewe. Sasa najiuliza nasimamaje mwenyewe? Acha huku njoo uelewe hata kidogo. Hiyo ile ya kujifunza mimi na kwangu ndio imekuwa faida kubwa sana kabisa.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa kinakuja cha pili, nimebadilikaje tena kwa namna ya pili? Mimi Inkryptus imenibadilishia maisha, kwa sababu mimi Inkryptus ni full time. Ajira kumbuka ilikuwa ishaisha, nimeshatafuta biashara.
Ndio.
Sasa changamoto ya ajira, mimi nishakuwa mtu mzima.
Yani kweli.
Unakwenda kutafuta ajira huku unakumbana na watoto wako wana bahasha za kijivu, wamemaliza vyuoni na wana elimu nyingine kukuzidi wewe, na hawana hizo ajira.
Kweli hapo inakuwa changamoto kweli.
Kwa hiyo hata ukipeleka application yako inawezekana uwe na experience nzuri,
Lakini ukaonekana kwamba wewe bwana.
umri wa kuajiriwa wewe ushatoka, kwa sababu mimi ni over 40.
Kweli.
Kwa umri wa kuajiriwa haupo. Nimeshapata nyingi tu wanakwambia umri.
Yeah.
Sasa kitu kingine nikawa napata changamoto, na unajua mara nyingi unatafuta kazi kutokana na eneo ulilolifanyia kwa experience ile. Kwa mimi ajira zangu nyingi sana natafuta migodini.
Yeah. Ndio ndio.
Na wengi tunafahamiana migodini. Sasa inakuja swala moja, hii position uliokuwa umefikia ni kubwa. Kwa na sasa hivi migodi ilivyo hatulipi style hiyo mliokuwa mnalipwa, hiyo hela hatuna.
Mambo yanazidi kuwa magumu.
Inanichanganya. Na kweli ukiangalia malipo ya sasa hivi yaliyoko mgodini sivyo tulivyokuwa sisi.
Tofauti sana.
Tofauti sana, yani pamebadilika sana.
Okay.
Pamebadilika mno.
Na yenyewe ikawa inanivunja moyo. Yaani kweli nilikuwa nalipwa vile. Hata nikirudishwa kwa nafasi ni kama nirudi tena chini mara 8.
Kweli hapo inakuwa kidogo inakata moto.
Inakata au mara 6 huko. Yaani unaangalia tena nirudi, nishafika huku Dar es Salaam. Nirudi tena nikaanze kukaa poli. Na nina watoto tukaanze moja, wamefika stage hii hapo. Kwa huko kwenye vurugu la kila aina. Kwa hiyo ujio wa Inkryptus hapo ukawa kwangu ni mkombozi, sasa nijipambanie. Sitaki sawa kufanya IBO.
Lakini wacha nitengeneze mtaji.
Napambana kutafuta mtaji. Ndio kipindi kile nakutafuta. Anthony nina hiki. Yaani wewe umeshindwa hata kulogin. Utajifunza tu. Nikikaa pembeni nasema, huyu kijana jamani ni mkali.
Wengi wanaambiaga mimi ni mkali, lakini mimi wanachoangaliaga ni kwamba nimsaidie.
Yaani kuja kukuelewa na kusimama kwenye, mimi kwa kweli napita kwenye viatu vyako.
Ilichukua.
Lakini ilinichukua muda.
Na mimi wanajua.
Iliniteki karibia miezi 3. Baadaye tu akili ikaja hivi mimi nilipata siku moja ushai kuongea pointi moja ukasema, mimi jamani fikirieni nisipopata walimu watu wakajifunza hiki kitu kwa ukubwa wa biashara hii ilipo. Nadhani tulikuwa tumekaa, amekujaga na Beni. Beni ulitupeleka kikao kimoja somewhere, double view, yeah.
Ilikuwa double view kama double view, yeah, ilikuwa double view.
Ukawa unaelezea, mimi pale nikakuonelea huruma kwa kweli. Kasema kweli hata mimi ni miongoni mwa hawa watu.
Ambao watakuwa tunaweza tukawa mizigo.
Pale ndio uliponibadilishaga. Yule wa Kenya yule. Walikuwa wamekuja watu wawili wa Kenya.
Yeah.
Na kwenye hicho kikao na kingine. Na watu wengine tukiwa wote na kina Allen. Mind yangu namna ulivyoelezea nikajikuta na mimi ni sehemu ya ule mzigo. Nasema hivi kweli ipo siku nitampoteza huyu mtu, nitampoteza Allen. Kumbuka na nikikushindwa wewe, of course nilikuwa sijakuzoea sana. Namuumiza Allen. Kila dakika simu zangu Allen, Allen, na Allen neni anayejifunza. Naye inabidi aulize wewe. Mwisho wake naye akaambia muulize direct mwalimu. Kwa sababu wote tuliingia tukiwa wageni. Naye anajifundisha.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo naye akinipeleka direct nakuta naona kaza lazima mjifunze hiki kitu mimi nataka nifanyiwe. Na tena ninaleta excuse ya utu uzima pia. Jamani na mimi na mambo mengi. Madamu hata kama una majukumu lazima ujue hata basic.
Yeah, of course. Hicho nilikuwa nakisisitiza sana.
Kwa hiyo ile ndio ikanipa moyo wa kuona hii biashara hamna staili hii.
Sawa sawa.
Nisipoweka juhudi ni ya kwangu. Sasa nafunguka na kuielewa Inkryptus vizuri, nikaweka juhudi hapo, nikatafuta mtaji binafsi tu, nikajiongezea, nikasema sasa sina ajira. Sioni kama naingia kwenye ajira. Ajira yangu sasa nikaopt kwa Inkryptus.
Inkryptus, yeah.
Kwa sababu sasa nishaielewa ile logic ikanisaidia, lakini mimi mpaka leo waga ni mwanafunzi kwa sababu vitu hivi ni vipi.
Yeah, na ni vingi pia.
Ukiniangalia hata Zoom sikosekani, japo nishakaa miaka 2 na encourage watu kuanza kufanya na unaona unapata pesa, so haimaanishi uache kufuatilia.
Yeah. Ndio, kujifunza kufunza kujifunza lazima uendelee, yeah, ni kweli.
Kuna update nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo nikaendelea pale, mimi imenibadilisha kila kitu. Mimi 110% maisha yetu yote ni Inkryptus. Au watoto ninaowazungumzia leo, namshukuru Mwenyezi Mungu, wanasoma kwa Inkryptus.
Yes, yeah.
Maisha yetu yote yanaendelea ni Inkryptus.
Yes, yeah. Ni Inkryptus.
Kila kitu tunapata kutoka kwenye Inkryptus. Tunachokivuna kwenye Inkryptus Kwa hiyo mimi ni full time Inkryptus.
Ndio hicho ambacho mnaendelea ku Ukikutana leo na mwanamke kama wewe ambaye labda ana umri kama wa kwako au zaidi, ambaye yeye yuko curious na anashapata story mbaya, utamshauri nini kuhusiana na mambo ya ujasiriamali kwa njia ya kidijitali kupitia cryptocurrency?
Kwa mimi kwa kweli binafsi nikisema ninachoweza kumshauri kwanza, asikimbilie kuwekeza kabla hajaelewa.
Sawa sawa.
Yaani hii biashara zozote za mtandaoni kama una uelewa nao mzuri usizifanye. Fuatilia uelewa. Tena mimi kwangu waga najivunia kitu kimoja kwamba mna Dienacademy.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sijui kama kuna kitu kingine kinafundisha hiki kitu hapa Tanzania.
Sina uhakika sana lakini inawezekana vikawepo.
Sijasikia. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba tu nikikutana, ninakutana nao. Maana kwa muda niliokaa hapa, tena hili swali sio nikikutana. Hawa watu ninakutana nao na nimeshaelimisha wengi sana, na wengi pia kupitia mimi wana join, wanasikiliza na wanajifunza.
Sawa sawa.
Lakini nini ninachowaambia? Mafunzo.
Shule.
Shule ndio kitu cha msingi. Usikurupuke hata kama sisi tunapata. Wengine wanashangaa miaka 2 umeenda umefanya unatoa.
Umeweza, imekuwaje?
Kuna biashara za kwanza unashangaa unakutana na ile swali kwenye biashara za mtandao unawezekana ukakaa miezi kadhaa utoi. Kwa hiyo wengine wanaweza wakaingia kwa kupimia.
Yeah, ni kweli.
Wanapimia kuona umemwambia Inkryptus lakini bado anaogopa. Unampa muda.
Yeah, ni kweli.
Muda wenyewe utakaompa unaendelea kumpa kwamba ajifunze, sio aweke pesa.
Yeah,
Jifunze ili uweze kujitegemea katika hii biashara, kwa sababu hilo linawezekana. Kwa hiyo wanavyokuona nao unaendelea na yeye huku, wengine unakuta wanalegalega, unajua na watu wakiwa wanazidi kuwa wazima wanaona kuna ugumu fulani, lakini wengi huwezi amini wanasimama, wanaenda vizuri sana.
Yeah, ni kweli. I see, safi sana.
Kwa hiyo tunaenda nao sisi watu wazima tunaendelea nao kujifunza, wanaipokea na wamekuwa wawekezaji wazuri.
Sawa sawa. Of course na tunakuwa kusema ukweli tuna jamii ambayo imeongezeka sana sana sana.
Wamekuwa wawekezaji wazuri. Kwa hiyo mimi wamama kwa kweli na wa encourage wafanye, lakini wakiwa wameelewa, wasikurupuke kwa kuweka tu kwa sababu mimi hapa Beti ninasema kwamba ninaongelea vizuri.
Sawa sawa. Ah, sawa sawa. Umeongelea vizuri. Sawa sawa.
Na achoweza kuwashauri wao wapate moyo wa kujifunza hiyo basic kama ulioniambia mimi. Aiweke, lazima mtu ajue kuingia kwenye akaunti yake, ajue atatoaje pesa, ajue atawekaje hizi coin na kuzielewa hizi coin. Unajua watu wengi wanashindwa kuamini kwamba hizi sio pesa. Hizi ni uwekezaji wa asset.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na wakishatoka kwenye lile swala, kwa sababu mapokeo mengi ya biashara ya mtandaoni yamepokewa na wizi. Kwa hiyo ule wizi bado ni trauma kwa wengi.
Yeah, ni kweli.
Ile trauma wakishaitoa ya wizi, aje ajifunze huku kwa kuamua kukiempty kichwa chake kuja kuelewa, atafanya biashara vizuri sana.
I say, tunashukuru sana kwa message yako.
Na hii iende kwa watu wote, wanaume na wanawake, vijana wote wa kike na wa kiume wanaweza kufanya. Na wa vijana mimi siku zote hata nikiwakuta hapa ofisini nawaambia ni nyinyi, mimi natamani umri wako huu.
Ningerudi nyuma kidogo niwe kama nyinyi.
Yani najaribu kuanza miaka 20, kuanzia 20 hapo ijayo ya hii Inkryptus ya vijana waliochukua opportunity hapa zaidi, so watakuwa watu ambao mtu ukisimuliwa na historia nyingine.
Watakuwa mbali sana. Mbali. Kwa kweli.
Kwa hiyo sisi tunajivunia na waga mara nyingi sana, namwomba Mwenyezi Mungu awasaidieni nyinyi vijana wapatikane walimu wengi wakitokea Tanzania. Mimi ndio natamani.
Amin.
Yaani hawa kina Antoni uduplicate wawe waje hata ukija hapo kwa wale ni upande wa IBO.
Watakuwa wengi bila shaka. Watakuwa wengi sana.
Wawe wengi na hawa kina Charity wakija huko na sisi huku nyuma yenu tunakuja watu wazima tunajua kabisa basi maisha yanaenda.
Yeah. I say tunashukuru sana kwa message yako, ilikuwa ni conversation nzuri sana.
Asante.
Na naamini watu wengi watakuwa wamejifunza vitu vingi, sio tu kwa maana kwamba kujifunza kuhusu Inkryptus, lakini kuhusu experience ya maisha, kuto kukata tamaa, lakini pia kuwa na nafasi nzuri ya kufanya maamuzi sahihi kwa kutumia elimu. Nadhani ni kitu ambacho watakuwa wamekichukua pia.
Asante sana.
Basi tulikuwa kwenye episode yetu ya 6 tukiwa na Madam Beatrice Kato, tukiweza kupeana experience za hapa na pale, kuweza kuona namna gani Inkryptus imeweza kubadilisha maisha pamoja na mtazamo wake. Lakini leo ilikuwa ni siku nzuri kwa sababu ni siku ya mwaka wa pili, exactly ile siku ambayo alianza biashara. By the way, nadhani muda wenyewe ndio huu, ilikuwa saa 12.
Jioni.
Ndio mida ilikuwa hii.
Palikuwa downhill.
Ilikuwa downhill. Kwa hiyo nadhani hii moja kati ya interview ambayo ni nzuri, ambayo ina kumbukumbu nzuri sana.
Kweli.
Madam, Ilikuwa jioni.
Kweli, na ilikuwa jioni ndio tuliwekeza. Mungu huyu.
I say. Kwa hiyo basi mimi niseme madam, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana, jamani, nimefurahi.
Kama next time tukihitaji tena kuhoji kwa ajili ya watu kujifunza zaidi, nadhani tutakutafuta.
Asante, karibuni.
Lakini pia kwenye description hapa chini kwa yule mtu ambaye atataka kuanza au kudownload Inkryptus Wallet, utaikuta link hapo chini. Tutaweka na maana namba ya Madam Beatrice pia kwa mtu ambaye atahitaji kumpigia aweze kumuuliza maswali yake, bwana, imekuwa kwaje mwenzetu huko floor ya 4 miaka 40 plus uliwezaje kunana na speed hizi? Basi nadhani unaweza ukampigia alafu then utaweza kupata ABC. Lakini pia tunapatikana Ubungo Plaza floor ya kwanza, ulizia ofisi za Dienacademy, utatukuta hapa kwa ajili ya kujifunza na kupata experience ya namna gani uweze kutumia industry ya cryptocurrency kwa ajili ya kujifaidisha wewe mwenyewe, ikiwezekana pia na familia yako. Asanteni sana, tuna Mungu awabariki, tukutane tena wakati mwingine. Bye.
Bye.
Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one world, yeah, we breaking the lock. It's Inkryptus, powering the shift we need.